Kulikuwa na maandalizi ya ukumbi ambao kulikuwa na maonyesho ya kibiashara. Salsa ni msichana mrembo, alikuwa akishughulika na wenzie kufanya maandalizi kwa ajili ya kumpokea CEO wa hiyo kampuni ambaye alikuwa anakuja kuangalia kampuni yake mpya iliyofunguliwa miezi mitatu iliyopita. Baada ya maandalizi, watu walikaa pembeni kumsubiri mgeni rasmi ambaye watu wengi hawakuwa wakimjua. Jamani, kila mtu akae kwenye nafasi yake. Mgeni rasmi amefika, magari yameshaanza kuingia, alisema msichana mmoja aliyeitwa Amina, na kila mmoja alienda kukaa kwenye nafasi yake. Sasa alipokuwa anaenda kukaa kwenye sehemu yake aliitwa. Salsa, hebu katoe lile kopo la rangi pale. Sasa alienda kuchukua bakuli ya rangi ambayo ilikuwa ikitumika kucholea michoro na maandishi ya kumkaribisha mgeni rasmi. Wakati anarudi kwa haraka alijikuta akawamiana na mtu na ile rangi ikamwagikia wote wawili. Kwani ulikuwa unaangalia wapi? Angalia sasa ulivyonichafua nguo yangu nyeupe, aliongea Salsa bila kujali kuwa akamchafua na huyu anayemlaumu. Yule mtu alinyamaza kimya, akiangalia suti yake ya gharama jinsi ilivyokuwa imechafuliwa na ile rangi nyekundu. Sasa aliponyanyua uso wake alikutana na sura ya kijana mtanashati sana. Alikuwa na sura ya kuvutia, alibaki mdomo wazi na kuduaa. Yule mwanaume alimwangalia machoni huku kila mtu akiwa anaangalia jinsi walivyokuwa wanaangaliana. Hebu basi funga huo mdomo, yani nzi wataingia, alisema yule kijana huku akimwangalia usoni, na sasa alifumba mdomo wake kwa haraka. Unatakiwa kuwa makini. Ah, cheki sasa, angalia unavyotembea. Ona sasa, umechafua nguo yako na mimi. Umechafua nguo yako na mimi, na nilipangiwa kwa karibu na mgeni rasmi. Sasa kila kitu kimeharibika. Ah, maskini, pole sana, aliongea yule kijana huku akimsikitikia. Afadhali kama hiyo pole yako ingekuwa msaada, lakini haisaidii chochote, Ni kelele tu kwangu. Sasa alitaka kuondoka, lakini yule kijana alimshika mkono. Sasa alimwangalia usoni. Ah, vipi tena? Unaitwa nani? Sidhani kama ni muhimu kujua jina langu. Mimi naitwa Romex. Hongera kwa kuwa na jina la kishua kama hilo. Ila mimi sina muda wa kuendelea kusikiliza sababu kuna mtu muhimu anakuja hapa. Mara alifika bosi wa kampuni na kumkaribisha yule kijana kwa heshima sana. Oh, karibu Mr. Romex. Ulikuwa unasubiriwa wewe tu. Sasa alishtuka kusikia bosi wake akimkaribisha kwa heshima kubwa sana. Mbona bosi anamkaribisha kwa heshima? Inamaanisha ni mtu muhimu sana hapa. Meneja alipoangalia vizuri akaona Salsa na Romex walikuwa wamechafuka kwa rangi na Salsa akiwa ameshikilia ile kopo la rangi. Salsa, nini hiki? Aliuliza bosi. Ni ajali ndogo tu imetokea. Salsa, huyu sio mwangalifu hata kidogo. Kwani ulikuwa huoni? Nisamee bosi, ilikuwa ni haraka tu, imetokea bahati mbaya. Usijali, Salsa, chukua koti langu ili nenda kafue. Romex alifua lile koti na kwenda kumpa Salsa. Sasa aliondoka huku akiwa analalamika sana. Sasa mimi nafuaje hizi rangi kwenye hili koti? Afu linaonekana ni zito sana. Sasa alienda kufua lile koti, lakini ilionekana kwamba ni gumu sana. Ilikuwa ni ngumu sana kwa ile rangi kutoka. Alichukua muda mrefu sana kuitakatisha. Wakati anamaliza, mara alikuja msichana mmoja. Bado hujamaliza tu? Bado, yani haikuwa kazi rahisi. Rangi ilikuwa ni ngumu sana kutoka. Pole. Kwani yule kijana ni nani? Ni mtoto wa mwenye hii kampuni, amekuja badala ya baba yake na inasemekana yeye ndio mrithi wa hii kampuni. Wewe, sasa itakuwaje? Itakuwaje kivipi? Sikuongea naye kwa adabu na wala sikujua kuwa anaweza kuwa mmiliki wa kampuni. Haya sasa, mzaniaye siye ndiye. Inaweza kuleta shida kwangu, natamani hata kumomba msamaha. Sijui kama unaweza kupata nafasi ya kukutana naye, maana atakuwa busy sana na masuala ya kazi. Kesho yake sasa. Kesho yake asubuhi akiwa kazini, mara aliingia Romex akiwa na bodyguard wake. Alipita karibu na meza ya Salsa, alimwangalia na kuachia tabasamu la mbali, kisha akapita zake na kwenda ofisini kwa boss Ivan. Wakati huo moyo wa Salsa ulikuwa ukidunda kwa kasi. Yaani namuogopa, sijui atatoa uamuzi gani kuhusu kauli zangu za jana.
Baada ya muda Romex alitoka ofisini akiwa ameongozana na Ivan huku akiwa anaongea mambo yao. Yule mlinzi wa Romex alimfuata Salsa. Habari? Salama. Salsa aliitikia kwa hofu kwa kimwangalia uso. Nina maagizo yako kutoka kwa boss Romex. Salsa kusikia hivyo moyo wake ulipasuka, akajua anaenda kupokea taarifa mbaya mno. Leo jioni kwenye hoteli ya Silver kutakuwa na sherehe, hivyo utatakiwa kuja na ile koti. Sawa, sawa, nitakuja nalo. Hata hivyo limeshakauka na ile rangi yote imetoka. Sasa aliongea maneno mengi, yule mlinzi hakuwa na muda wa kumsikiliza, aliondoka zake. Sasa alishika mapigo yake ya moyo kisha akashusha pumzi. Jamani, huu mdomo utakuja kuniponza jamani. Aliendelea kufanya kazi, mara bosi wao Mr. Ivan alirudi na kutoa tangazo kuwa siku hiyo watu watatoka mapema kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi kwa ajili ya sherehe. Tusikilizane. CEO Romex amefurahishwa na utendaji kazi wa kampuni, kwa hiyo anaona kampuni imefanya vizuri kutokana na jitihada zetu na kujituma kwetu. Hivyo basi ameamua kutupongeza. Kwa hiyo leo kuanzia muda wa saa 1 jioni tutaenda kusherehekea mafanikio yetu kwenye hoteli ya Silver Hotel. Wafanyakazi wote walifurahi. Ilipofika jioni, sasa alikuwa chumbani kwake, alichagua nguo ya kuvaa. Alitoa nguo nyingi na kujaribisha. Alichukua gauni moja rangi ya pink. Hii kwa kweli naona inafaa, itakuwa vizuri. Baada ya kufanya maamuzi, alianza kujiandaa huku akiwa amekaa mbele ya kioo cha dressing table. Baada ya kufanya maandalizi, alichukua koti la Romex, akaliweka vizuri kisha akatoka kwenda kuchukua usafiri. Wakati anaelekea hotelini, kulikuwa kuna foleni sana, hivyo kusababisha yeye kuchelewa kufika kwenye eneo la shughuli. Alipofika alikuta ukumbi umechangamka sana, yani sherehe ilikuwa imefana. Kulikuwa na nyama za kutosha pamoja na vinywaji, huku buffet ikiwa pembeni. Alienda kukaa sehemu huku akiwa anasubiri mtu wa kwenda kuchukua lile koti. Kwa upande wa Romex alikuwa amesimama sehemu akila zake nyama. Alimsogelea mlinzi wake na kumnong'oneza. Fanya maarifa, si unajua siwezi kulala bila mrembo leo. Najua hili bosi, narekebisha sasa hivi. Sawa, lakini ningempata Mary ingekuwa poa sana. Sawa bosi, usijali. Mlinzi alisogea pembeni akatoa simu yake na kumpigia mtu. Wakati huo watu waliendelea kula na kunywa. Sasa alikuwa anakunywa juisi tu. Wewe kwani ni mgonjwa? Mmoja aliuliza. Mimi mzima, sina ugonjwa wowote ule. Sasa mbona unajijaza juisi kama mtoto mdogo? Kwa hiyo unataka ninywe nini sasa? Kunywa vinywaji vya wakubwa, achana na soda, sijui juisi. Sasa akubaliana na ushauri wa wenzake, lakini alipoenda chooni walimtilia wine kwenye kinywaji chake. Baada ya kurudi alikunywa kidogo. Mara mlinzi wa Romex alipita karibu na pale alipokuwa amekaa. Sasa alinyenyuka huku akiwa na lile koti. Mister, aliita. Aliita hivyo kwa sababu hakujua jina lake, na yule mlinzi aligeuka na kumwangalia. Samahani, nimekuja na koti la boss Romex. Sawa, lakini kwa sasa nina kazi kidogo. Naomba uende mapokezi kuambia nimekutuma funguo ya chumba cha Romex, alafu peleke hilo koti. Sasa alisita kidogo, lakini kwa kuwa ni bosi hakutaka kuleta ukaidi, alikubali. Taratibu alielekea upande wa jengo kubwa la ghorofa ambapo ndio kulikuwa na vyumba vya kulala. Alifika mapokezi. Habari dada. Salama. Nimeagizwa funguo ya chumba cha Mr. Romex. Mhudumu akatoa funguo. Nenda chumba namba 97, chumba kipo ghorofa ya 3. Sawa, asante. Sasa alipokea ule ufunguo kisha akaenda kupanda lift na kuelekea huko. Alipofika ghorofa ya 3 alitoka kwenye lift na kuanza kutafuta chumba namba 97. Alipokiona alifungua na kuingia ndani. Kulikuwa na mwanga hafifu sana, hakuona haja ya kuwasha taa, alijua kuwa anaweka tu na kuondoka. Aliweka koti kitandani. Wakati anataka kutoka alihisi kitu kimeanguka chini. Alijishika kwenye masikio yake akagundua kuwa ameangusha hereni yake moja. Ah, hereni yangu imeanguka, sijui taa zinawasha wapi. Aliangaza macho ya kuona sehemu ya kuwasha taa, akawa anapapasa chini na kubahatisha kama ataona. Wakati huo mlinzi alimfuata Romex. Bose, Mary amefika, nimemwambia atangulie chumbani. Romex aliachia tabasamu.
Safi sana, naenda sasa hivi. Kwa upande wa Mary alikuwa ameshuka kwenye taksi. Akawa anaingia zake hotelini, lakini kabla hajafika hata mapokezi alikutana na mtu ambaye wanafahamiana na walipotezana kwa siku nyingi sana. Walisogea pembeni wakawa wanaongea na kupeana namba za simu. Romex aliondoka taratibu pale kwenye sherehe na kuelekea chumbani. Wakati huo sasa alikuwa anatafuta na kuona anafanya kazi bure bila kuwasha taa. Alisimama na kuangaza kama ataona sehemu ya kuwashia taa. Mara ghafla alikumbatiwa kwa nyuma. Alishtuka sana na kutaka kuongea, lakini alisita baada ya Romex kuanza kumbusu shingoni. Kutokana na harufu na marashi, sasa alijua kwamba huyu ni Romex. Sasa alijitahidi sana kugeuka ili waangaliane usoni, lakini Romex hakumpa nafasi hiyo. Tulia Mary, nilikuwa na hamu sana na wewe. Nitulize kwanza, mambo mengine baadaye. Alimnyanyua na kwenda kumlaza kitandani na kutaka kumtoa nguo zote, lakini sasa alizuia. Sawa, kama leo umeamua kunifanyia staili hii. Kilikuwa ni kitendo cha haraka sana. Romex alimwingilia Salsa. Salsa alikuwa anatetemeka huku jasho likimtoka. Kuna muda aling'ata meno yake kama vile anahisi maumivu. Alimsukuma Romex, lakini haikuwa rahisi kumtoa juu ya kifua chake. Baada ya kumaliza, Salsa alinyanyuka na kutoka haraka. Wewe unaenda wapi sasa? Romex aliuliza huku akiwasha taa za pembeni ya kitanda, lakini hakufanikiwa kumuona. Alinyanyuka kitandani na kuwasha taa yenye mwanga mkali sana. Huyu vipi? Akiwa bado anajiuliza, Mary aliingia huku akiwa na tabasamu. Romex alishangaa sana na kuuliza, wewe umekuja saa ngapi? Ndio nimeingia sasa hivi. Akili ya Romex ilianza kuzunguka, alijua yule mwanamke hakuwa Mary. Alienda kukaa kitandani na kujiinamia. Kuna nini bosi wangu? Aliuliza Mary huku akimfuata pale kitandani. Mary alipoangalia kitandani aliona doa la damu kwenye shuka pamoja na nguo za ndani za kike. Mary alicheka na kumfanya Romex anyanyue kichwa chake na kumwangalia. Sasa unacheka nini? Naona Bikra hakufikishwa popote, amekimbia na kuacha chupi. Unaongea nini wewe? Mary alimuonyesha kwa macho. Hapo ndipo Romex akageuka na kuangalia, akaona damu na nguo za ndani. Huyu mwanamke alikuwa ni nani? Romex aliuliza kwa sauti. Ina maana hujui hata mwanamke ambaye umelala naye? Mary aliuliza, lakini Romex hakujibu. Uhuni umekuzidi mpaka unalala na majini. We Mary wewe, angalia kauli yako. Chunga mdomo wako sawa? Romex aliongea kwa ukali. Mary alichukua pochi yake na kuamua kuondoka, akamwacha Romex kwenye mshangao na maswali ya kutaka kumjua aliyelala naye alikuwa ni nani. Ni nani aliyemtoa usichana wake? Sasa hakuwa na furaha kabisa ya kukaa kwenye sherehe. Moja kwa moja alielekea getini kwa ajili ya kuondoka. Alipofika nje ya hoteli alichukua taksi mpaka kwao nyumbani. Alipofika alimkuta dada yake amekaa sebuleni akimsubiria. He, jamani, sherehe gani imeisha mapema hivi? Sherehe bado haijaisha, nimewahi tu kurudi. Sasa kwa nini umeamua kurudi mapema? Au ndio unataka kuniambia kuwa hujazoea mambo haya mtoto wa ustadhi? Damina, sitaki maneno yako bana. Maneno gani? Lazima nikwambie ukweli. Umeshakuwa, wewe sio mtoto. Sasa hivi una maamuzi yako, unatakiwa kujisimamia mwenyewe. Sasa aliona anachoshwa sana na maneno ya dada yake, alitembea na kuelekea ndani. Wewe? Mina alimuita Salsa, alisimama na kugeuka. Unasemaje? Mbona unatembea kama umebana miguu? Sasa alishtuka, akajua cha kuropoka atakuwa amegundua kitu. Salsa, sinaongea na wewe. Mina bwana, mwenzio tumbo la kuharisha linanishika. Nimekosana na vyakula vya kwenye sherehe. Alisema Salsa huku akijikaza na kuondoka zake. Ushamba tu, ukuta umefakamia kwenye sherehe huko, unaona uchungu sasa. Sasa alipoingia ndani chumbani kwake, alikaa kitandani huku akiwa kashika tumbo lake la chini. Alikuwa anafikiria mambo mengi sana yaliyotokea hotelini chumbani kwa Romex. Machozi yalimtoka hasa alipokumbuka maumivu ya kutolewa usichana wake. Hii ni aibu, hapaswi mtu yote kujua. Sijui kama ilikuwa ni kosa langu au mpango wa Romex na mlinzi wake.
Baada ya kulia na kujilaumu sana, alinyanyuka taratibu pale kitandani na kuvua nguo zake. Wakati anavua ndipo akagundua kuwa nguo nyingine haipo mwilini mwake. Ah, nimeacha chupi yangu jamani. Hakuna namna, alienda bafuni kuoga kisha akameza dawa za maumivu na kulala. Asubuhi Romex alikaa kitandani, bado akili yake haikuwa sawa. Bado akimfikiria mwanamke yule ambaye alikuwa ni bikra. Alipopiga jicho lake chini karibia na pazia dirishani, aliona kitu kinang'aa. Alinyanyuka taratibu na kusogea mpaka kwenye hicho kitu. Aliinama na kuokota. Alipoangalia vizuri aligundua kuwa ile ilikuwa ni hereni ya dhahabu. Lazima itakuwa na yule mwanamke wa jana. Aliendelea kuiangalia. Aliendelea kuiangalia. Baadaye akaenda kuhifadhi vizuri kwenye mfuko wake wa suruali. Siku zilienda, Romex bado alikuwa akiangalia ile hereni. Alikuwa anakumbuka siku ya tukio. Na kuanzia siku hiyo Romex alianza kuachana kabisa na maisha ya anasa. Aliona ile ilikuwa ni kama njia ya yeye kubadilika. Aliamini huenda akiendelea na tabia zake za ajabu anaweza kukutana na jambo lingine kubwa kuliko ambalo lilimtokea hapo mwanzo. Baada ya wiki tatu kupita, Romex akampigia simu Ivan. Ivan, nataka unichagulie wafanyakazi wanne wachapakazi na wanaojituma. Nataka wahamie huku makao makuu kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa kazi. Sawa Romex, nitafanya hivyo. Hautaki kuchelewa maana kuna siku tatu tu anatakiwa kuripoti hapa kazini. Sawa, kila kitu kitaenda haraka sana. Katika kuchagua wafanyakazi wa kuhamia jijini huko, jina la Salsa lilikuwa ni moja kati ya hao wanne. Wafanyakazi walioteuliwa walifurahi sana, lakini kwa Salsa ilikuwa tofauti kidogo. Maana alijua kuwa anaenda kufanya kazi makao makuu, ni lazima atakuwa akikutana na Romex mara kwa mara. Kuhamia jijini napenda sana, lakini nilikuwa natamani sana hii fursa. Sasa huko ndiko aliko Romex. Ah, nitawezaje kuwa chini yake? Nitamwangaliaje sura yake? Yeye itakuwaje kama anajua kilichotokea usiku ule? Sasa alikuwa akiwaza mambo mengi sana, lakini hakuwa na namna, ilibidi ajikaze tu aende kwa ajili ya kazi. Sasa na wenzie watatu waliwasili makao makuu ya kampuni. Ilikuwa ni kampuni kubwa kuliko walikotoka. Kulikuwa na wafanyakazi wengi, tena walikuwa busy na kazi. Ofisi zilikuwa za kuvutia, hasa ofisi ya bosi ilikuwa ni ya kifahari na yenye vitu vya hadhi sana. Lakini siku ya kwanza waliripoti Romex hakuwepo kazini, hivyo walipokelewa na msaidizi wake na kila mmoja alionyeshwa ofisini kwake. Sasa ofisi yake ilikuwa ni ghorofa ya kwanza. Aliingia ofisini kwake na kuanza kuweka vitu vyake. Kabla hajamaliza alikuja mkaka mmoja. Samahani Miss Salsa, ulipangiwa hapa kimakosa, ofisi yako ipo juu ghorofa ya 4 karibu na ya boss Romex. Baada ya Salsa kusikia hivyo moyo wake ulipasuka pa. Alisimama na kumwangalia yule mkaka. Tafadhali, beba vitu vyako nifuate. Nimekwambia nifuate. Sasa alichukua vitu vyake na kumfuata mpaka ghorofa ya 4. Wakaingia kwenye ofisi moja ambayo ilikuwa ina vioo, lakini kulikuwa na uwezo wa kuziba mtu asikuone, ila mtu wa ndani ana uwezo wa kumuona akiwa nje. Pia kulikuwa kuna mapazia. Sasa aliangaza macho yake na kuangalia ile ofisi. Vipi miss, umepapenda? Ndiyo, ni nzuri sana. Basi uwe na kazi njema. Asante na wewe pia. Yule kijana aliondoka na kumwacha Salsa akiwa mwenyewe. Kweli ofisi ni nzuri, ya kisasa, lakini hapa kwangu ni mtihani kuwa karibu na Romex. Lakini ukweli ni kwamba natakiwa kujikaza kama vile hakuna kitu kilichotokea. Siku ya pili Romex alitembelea kila ofisi ya watu ambao walihamia. Ofisi ya kwanza ilikuwa ni ofisi ya Salsa. Sasa alimuona anaingia ofisini kwake, alipata mshtuko na kusimama haraka, huku mapigo yake ya moyo yakidunda kwa kasi mno. Habari boss. Alijitahidi kujikaza na kumsalimia. Romex aliacha tabasamu kisha akaenda kukaa kwenye kiti kilichokuwa mbele ya meza ya Salsa. Salama Miss Salsa, nimefurahi kukuona tena katika ofisi yetu kuu. Sasa alimeza fundo la mate kisha akaangalia pembeni. Kaa tafadhali, Romex alisema, na sasa alikaa kwenye kiti kama mzigo uliotupiwa. Salsa, sahau kile ambacho kilitokea siku ile ya kwanza, ilikuwa ni bahati mbaya tu. Romex aliposema hivyo alizidi kumpa hofu Salsa. Moja kwa moja alijua kuwa Romex alijua ambacho kilitokea ule usiku, na mbaya zaidi aliacha nguo yake.
Bosi, haikuwa dhamira yangu. Ni yule. Kabla hajamaliza kuongea simu ya Romex iliita. Romex alitoa na kuangalia, hakuipokea wala kuongea chochote. Alinyanyuka na kuondoka. Sasa alishusha pumzi yake huku akishika kifua chake. Bora nimwambie ukweli kutoa huu mzigo. Unaniandama. Maana bila yule mlinzi wake mimi nisingeenda kule chumbani kwake. Siku zilienda na kazi ziliendelea kama kawaida. Sasa alijua Romex kaamua kupotezea, naye hakuona haja ya kuendelea kujieleza. Siku moja sasa alitakiwa kupeleka ripoti ofisini kwa Romex. Alifika mlangoni mwa ofisini kwa Romex. Alisimama kwanza na kujiweka vizuri. Alitaka kugonga akaacha na kusimama kama vile mtu ambaye alikuwa anajishauri mno. Kumbe Romex bwana alikuwa akimwangalia. Maana vile vioo kumbuka vinaonyesha, lakini mtu wa nje hakuweza kuona ndani. Huyu msichana sijui ana shida gani, alisema Romex kisha akanyanyuka. Alinyanyuka na kwenda kumfungulia Salsa. Hapo ndipo Salsa alishtuka. Vipi Madam Salsa, mbona umesimama hapa? Ah, nilikuwa nakuja ofisini kwako. Karibu. Romex alisogea pembeni akampisha njia Salsa, akaingia na Romex akarudisha mlango. Wakiongozana mpaka mezani, alianza kuongea. Karibu kae. Romex alimkaribisha huku yeye akienda kukaa kwenye kiti chake. Samahani, nimeleta ile file. Romex alimwangalia usoni, alihisi kuna uoga sana ndani yake. Salsa, tafadhali kaa tuongee kidogo. Sasa alikaa taratibu kwenye kiti na kumsikiliza. Inaonekana una hofu sana mbele yangu, nataka tuweke mambo sawa. Kilichotokea siku ile uliponimwagia rangi ni kitu cha kawaida, ni kama ajali tu. Yameshapita, alafu mimi kuwa bosi wako, naomba usiniogope kiasi hicho, sawa? Sasa alitambua kwa yale maongezi ya Romex ya kwamba alikuwa hatambui chochote. Sawa, nimekuelewa bosi. Vizuri, sasa unaweza kwenda kuendelea na majukumu yako. Sasa alinyanyuka tayari kwa kuondoka, lakini alipopiga jicho mezani aliona ile hereni yake. Alishtuka na kuitolea macho. Romex alishika na wote waliangalia usoni. Mbona unaiangalia sana hii? Hapana, ni nzuri, alafu inaonekana ni ya bei ghali. Romex aliangalia kisha akasema, sio bei ghali sana, ni bei ya kawaida tu. Sasa alitoa tabasamu na kulazimisha kisha akasema, kwa mtu kama mimi ni kitu cha gharama. Alijibu sasa kisha akaondoka. Romex alichukua ile hereni na kuiweka kwenye bahasha ndogo kisha akaiweka kwenye drawer ya meza yake. Wiki kadhaa zilipita tangia Salsa ahamie kwenye ile kampuni kubwa. Maisha yakazidi kwenda, lakini kuna kitu kilikuwa ni tofauti kwa upande wa Salsa. Alianza kuhisi tofauti kwenye mwili wake. Alikuwa anachoka sana. Kuna baadhi za harufu za perfume alikuwa hataki kabisa kuzisikia. Hapo ndipo msichana mmoja anaitwa Nzela alimfuata na kukaa pembeni yake, akawa anamwangalia. Vipi, mbona niangalia hivyo? Na kushangaa siku hizi, sijui upoje, hivi upo sawa kweli? Mimi nipo sawa, labda macho yako tu ndio yanakudanganya. Hivi ni sawa kula ndimu? Mbona ni kitu cha kawaida sana. Kwanza tangia zamani nilikuwa napenda sana kula vitu vichachu. Vipi midomo kukauka? Hata yenyewe ni kawaida. Haya, na vipi kulala ovyo? Ni usingizi wa kawaida. Majibu ya sasa yalimkuta Nzela hakuona haja ya kuendelea kuuliza maswali. Alinyanyuka akaondoka. Siku zilizidi kusonga mbele, hali ilizidi kuwa mbaya kwa Salsa. Alianza kutapika hasa nyakati za asubuhi na usingizi ulikuwa mzito sana kwake. Siku moja anafanya kazi ofisini kwake, aliposema apumzike kidogo kwa kuegemea kiti, alijikuta anapitiwa na usingizi mzito sana. Romex alifika ofisini kwake lakini hakuwa na habari. Aliendelea kuuchapa usingizi kama ipo kitandani. Huyu ni ndizo gani? Hii ni mara ya pili sasa namkuta amelala kazini. Romex alisogea karibu yake na kumshika begani huku akimuita. Salsa? Salsa. Salsa alisukuma mkono wa Romex na kuendelea kulala. Hey, wewe unalala nini? Romex aliongea kwa sauti ya ukali na kumfanya Salsa ashtuke. Alipomwona Romex, alikurupuka na kutaka kukimbia. Romex alimshika mkono na kumrudisha kwenye kiti. Unaenda wapi Salsa? Naenda. Sasa hakujua aseme anaenda wapi. Sasa hakujua aseme anaenda wapi. Kazi yangu umemaliza?
Sasa aliangalia kazi aliyopewa, hakuwa amefanya hata nusu. Samahani bosi. Samahani ya nini? Na unalala nini kazini? Huku kwako huwa ulali? Kitanda chako kina kunguni eh? Ukali wa Romex ulimfanya Salsa achanganyikiwe. Romex alimshika mkono na kumwangalia usoni kwa macho ya hasira, lakini Salsa alikuwa na wasiwasi sana. Samahani bosi, nilihisi uchovu kidogo tu, alisema kwa sauti ya kigugumizi huku akiinamisha macho yake chini. Romex alikaa kimya kwa sekunde chache. Aligundua kuna siri kubwa Salsa anaificha. Uchovu. Salsa, huu ni uchovu au kuna kitu kingine ambacho unanificha? Aliuliza huku akiwa na mashaka sana. Sasa alihisi koo linakauka ghafla. Akageuka upande mwingine na kujifanya kuchukua faili mezani. Hakuna kitu bosi, nipo sawa. Kabla hajamaliza kuongea, ghafla tumbo lake likachafuka. Akahisi kichefuchefu. Alichukua kimfuko ambacho alijiandaa na kuanza kutapika ndani. Romex aliruka kutoka alipokuwa amesimama na kusogea nyuma haraka. Salsa, wewe una tatizo kubwa. Hii sio kawaida. Sasa alijifuta midomo yake na machozi yalimtoka. Bosi, naomba niseme ukweli, sijisikii vizuri siku hizi. Romex alinyamaza akamwangalia kwa muda mrefu kisha akavuta pumzi ndefu. Haya, twende hospitali sasa hivi. Hakuna muda wa kupoteza, afya yako ni muhimu zaidi. Hapana bosi, nitakuwa sawa. Wewe au na mimba? Sasa alishtuka na kumtolea macho Romex, maana hicho alichojionea alikuwa anahisi na alikuwa anaogopa kupima. Sasa alitetemeka, moyo wake ulidunda kwa kasi. Wakati huo Romex alikuwa anamwangalia usoni. Hospitali? Ndiyo hospitali, huko ndiko kila kitu kinaenda kuwa wazi. Nenda kajisafishe, utanikuta nje. Romex alitoka nje. Sasa hakuwa na namna ya kukwepa hilo. Alienda chooni kujisafisha. Baada ya hapo alishuka chini mpaka parking. Akamkuta Romex akiwa kasimama na mlinzi wake. Acha nimpeleke hospitali. Romex alimwangalia mlinzi wake kisha akafungua mlango. Sasa akaondoka na kuelekea hospitali. Romex alimpeleka kwenye hospitali ya gharama na kutaka afanyiwe check up ya mwili mzima na gharama zote zilikuwa juu yake. Madaktari walimfanyia uchunguzi wa muda mrefu na kumfanyia vipimo. Baada ya muda, daktari mmoja mwanamke akatoka na kumuita Romex. Waliingia kwenye chumba cha daktari. Wakati huo Salsa alikuwa ameshuka kwenye kitanda na kujiweka sawa. Daktari alimwangalia Romex kwa makini kisha akasema, habari njema, Salsa hana ugonjwa wowote ila ni mjamzito wa wiki kadhaa. Romex aligeuka na kumtazama Salsa ambaye aliangalia chini huku machozi yakimdondoka. Mjamzito? Romex aliuliza. Ndiyo, pia ana upungufu wa damu. Anatakiwa kula vyakula vya kuongeza damu. Sasa hakuwa na neno lolote la kuongea. Alihisi pumzi zikimbana. Asante sana daktari. Romex alimshika mkono na akanyanyuka na kutoka nje. Sasa alikuwa anatetemeka, machozi hayakutoka machoni mwake. Huzuni ilimtanda usoni kwake. Romex alimwangalia na kwa huruma akiwa amemshika mikono yake miwili. Salsa, nataka unijibu kweli. Huu ujauzito ni wa nani? Sasa kusikia hivyo alilia kwa sauti, macho yake yakiwa mekundu sana. Basi, basi, kulia hakutusaidia kitu. Bosi, sijawahi kutegemea maisha yangu yataharibika namna hii. Kila siku nimekuwa nikijilaumu kwa kilichotokea, sikuwahi kukubali, sikuwahi. Maneno yake yakakata katikati kwa sababu ya kilio. Romex alihisi kuna kitu hakiko sawa, huenda mwanaume huyo mwenye huo ujauzito haeleweki au amekataa. Alimvuta na kumkumbatia huku akimbembeleza. Usijali Salsa, hata kama huyu mwanaume atakuwa amekutelekeza, sitakuacha upambane peke yako. Huu mzigo tutabeba pamoja, sawa? Siku zote nitakuwa pembeni yako na kila ambacho utahitaji basi niambie. Baada ya hapo Romex hakutaka tena Salsa arudi kazini, alimpeleka nyumbani kwake. Walipofika Romex hakushuka kwenye gari ila aliona nyumba kwa mbali baada ya Salsa kumwonyesha. Romex alitoa simu yake na kumpa Salsa aweke namba yake ya simu. Sasa alipokea akaandika namba yake ya simu kisha akarudisha simu yake. Bosi, nakushukuru sana. Usijali, tupo pamoja. Sasa alishuka kwenye gari kisha akaelekea kwake na Romex akawasha gari na kuondoka. Akiwa njiani alikuwa akimfikiria sana Salsa. Sijui kwa nini nimemwonea sana huruma kiasi hiki. Anatia sana huruma.
Sisi wanaume ni watu wa haya sana. Sasa amekataa mimba binti wa watu na ameishia kumwacha mwenyewe kweli? Romex aliongea vibaya na kuwalaani wanaume wanaowatia mimba mabinti za watu na kuwatelekeza bila kujua yeye ndio mhusika mkuu. Sasa alipofika ndani kwake alijikaza na akaenda kitandani na kuanza kufikiria kile kilichotokea na kuanza kufikiria kile kitu ambacho kilitokea ule usiku pale hotelini. Alikumbuka Romex alikuwa akimwambia, "Tulia mama, nipe utamu. Nitulize Mary, wewe ndiye unayeniweza mpaka." Sasa alinyanyuka pale kitandani na kukaa. Hivi huyu mtu ananiigizia? Ina maana hajui tofauti kati yangu na Mary? Romex anajua ukweli, anajua vizuri sana. Anajua vizuri sana kwa hii ni mimba yake, anajitoa tu ufahamu. Siwezi kuharibu maisha yangu kwa kosa la usiku mmoja tu. Natakiwa kumwambia ukweli. Nitaenda kumwelezea hii mimba ni yake. Acha liwalo na lile. Acha liwalo na liwe. Sasa aliongea mwenyewe kwa hasira sana. Siku iliyofuata sasa alienda kazini akiwa na shauku ya kusema ukweli, yani liwalo na liwe. Hata kama ikitokea kaachishwa kazi, lakini lazima amwambie ukweli bosi wake ya kwamba yeye ndio aliyembebesha hiyo mimba. Kwenye pochi yake alibeba ile hereni moja kwa ajili ya ushahidi. Wakati huo Romex naye alikuwa chumbani kwake akiangalia ile hereni. Kwa hiyo huyu mwanamke kaamua kuniachia hereni kama ukumbusho wake. Ile siku sitakuja kuisahau, itabaki akilini kwangu siku zote za maisha yangu. Alipomaliza kuangalia ile hereni, alirudisha kwenye bahasha ndogo na kuiweka kwenye mfuko wa suruali yake. Alienda kuchukua viatu vyake akavaa, kisha akaenda kuchukua koti lake la suti. Likiwa ni koti lile ambalo lilichafuliwa na Sasa ile siku ya kwanza walipokutana. Aliingiza mkono mmoja, baadaye akasita na kuvua. Alinusa lile koti kisha akaanza kuvuta hisia. Kuna kitu, alisemea, kisha akaendelea kunusa lile koti. Hii harufu ya perfume sio ngeni kwangu. Ni perfume ambayo alipulizia yule mwanamke. Hii ni harufu ya yule mwanamke, aliongea Romex kwa msisitizo, kisha akavaa lile koti na kuondoka akaelekea zake kazini. Lakini muda wote akiwa kwenye gari alikuwa akimfikiria yule mwanamke aliyelala naye. Kwa nini sikumshika ama kumzuia? Kwa nini sikumzuia aondoke? Romex alijiuliza maswali mengi ambayo alikosa majibu yake kwa haraka. Sasa alipofika ofisini alikuwa akihisi joto. Jua lilikuwa linapita taratibu kwenye madirisha makubwa ya ofisini. Japokuwa kulikuwa na AC, lakini sasa aliona haitoshi, alienda kufungua madirisha ili hewa iingie. Alisimama dirishani huku hewa safi ikiwa inampuliza. Alikuwa akijipanga kumfuata Romex ofisini kwake, lakini moyo wake ulidunda kwa nguvu. Hii ni leo, leo lazima nimwambie, alisema kwa sauti ya chini huku akijaribu kujiweka sawa. Kabla hajachukua hatua, ghafla Romex alitokea. Ghafla Romex alitokea akiwa amebeba kikombe cha kahawa na keki ndogo. Aliingia kwa tabasamu huku sasa akiwa kasimama dirishani, lakini safari hii hakuwa anaangalia nje, alikuwa anamwangalia Romex. Habari za asubuhi. Salama. Vipi, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Safi, natumai tangia uamke haujala kitu chochote. Sasa nimekuletea kahawa na keki, si utapenda? Sasa aliangalia chini kwa hofu, lakini kama hautapenda naweza kuletea chochote kile ambacho unataka. Sasa alikosa maneno. Maneno na matendo ya Romex ni kama yalimziba mdomo. Alijikuta macho yake yakitoa machozi. Hakuwa na nguvu ya kuzungumza. Hakuwa na nguvu ya kuzungumza ukweli. Romex alimsogelea karibu akamshika mkono taratibu. Sasa, tafadhali niambie kinachokuumiza. Niko hapa kwa ajili yako. Romex akimvuta na kumkumbatia. Sasa alihisi ile harufu ya perfume yake. Ghafla alihisi mapigo yake ya moyo yakienda kasi sana. Alijitoa haraka na kuziba pua yake. Alitoka haraka ofisini na kukimbilia chooni na kwenda kutapika. Oho, kumekucha, mimba hiyo. Baada ya dakika chache Salsa alirudi akiwa amechoka. Alienda kukaa kwenye kiti na kujinamia. Vipi, unajisikiaje kwani? Kichefuchefu, kuna harufu ya marashi huwa sipatani nazo kabisa, hasa hiyo ya kwako. Oh, samahani.
Romex alivua lile koti na kuliweka mbali kidogo. Sasa kama hali ni mbaya naweza kurudisha kwa daktari. Hapana, daktari aliniambia hii itaendelea kwenye miezi ya mwanzo na baada ya mwezi wa 4 nitakuwa sawa. Sawa, sasa utakula hiki au nikuletee chakula kingine? Usijali, nitatumia tu hiki. Sawa, acha mimi niende kufanya kazi nyingine. Sawa. Siku zilizidi kwenda na Romex alikuwa akimhudumia sana Salsa. Mara kwa mara alikuwa akienda kumchungulia ofisini kwake. Siku moja Salsa alikuwa na usingizi mzito sana. Pia alikuwa akihisi joto, aliamua kushuka chini pale ofisini kwake. Romex alienda kumtikisa Salsa kwa ajili ya kumpelekea maji ya baridi kama kawaida yake, lakini hakumuona. Huyu naye kaenda wapi? Akiwa anajiuliza, mara akasikia kama kuna mtu anakoroma. Alipoangalia upande wa dirishani alimuona Salsa akiwa kalala usingizi mzito kama yupo kitandani vile. Romex alijikuta akishtuka, akasogea karibu yake na kujaribu kumwamsha. Salsa, Salsa amka. Ah, niache bana. Salsa, hebu amka bana. Kwani unajisikiaje? Hebu niambie, amka Salsa. Romex alionekana na wasiwasi sana kwa hali ya Salsa. Salsa aliamka akaa na kujinyosha. Nimepumzika, nipo sawa. Sasa naweza kufanya kazi zangu. Alinyanyuka pale chini akapiga hatua kuelekea kwenye meza yake huku miguuni akiwa hana viatu. Romex alimwangalia huku akitingisha kichwa chake. Sasa alikaa kwenye kiti huku akipiga miayo moja kwa moja. Vipi, una njaa? Sasa alitikia kwa kichwa akimaanisha ndiyo. Haya, unatamani kula nini? Natamani kula. Sasa alifikiria kwanza kisha akasema, natamani kula mihogo ya kukaanga lakini iwe na chachando nyingi, iwe na ndimu ya kutosha. Chachando ndio nini? We hujui chachando? Aliuliza kwa mshangao na Romex alimwangalia tu. Kweli huwezi kujua maana we ni mtoto wa kishua. Usijali, utapata unachokitaka. Sema kingine nini? Ah, nataka na Pepsi bigi ya baridi niweze kupoza ili koo. Sawa. Romex alipiga hatua kuelekea mlangoni, lakini kabla hajafika mlangoni sasa alimuita. Boss. Romex alisimama na kumgeukia. Nilikuwa nataka na Big G na udongo. Sawa. Romex alitoka na kwenda kumtafuta mtu wa kumtuma hivyo vitu maana yeye hakuwa anajua anavipata wapi. Rose, abe bosi, njoo. Rose alienda mara moja. Unafahamu sehemu ambayo wanauza miogo na chango? Rose alicheka kidogo na kusema, bosi, unamaanisha chachando? Ndiyo, ndio hiyo hiyo. Ndiyo, mbona kuna sehemu nyingi sana ila kwa mitaa ya hapa karibu hakuna, mpaka kule katikati. Hakuna shida, nenda kaniletee mihogo. Nenda kaniletee mihogo hiyo chando ya kutosha na ndimu, Big G na udongo. Udongo? Rose aliuliza kwa mshangao wa hali ya juu. Romex akamkazia macho na kumwangalia. Sawa boss, nitaenda. Rose alipokea hela. Nenda nje, utaenda na dereva wangu na hakikisha huchelewi kurudi, sawa? Sawa. Rose aliondoka. Alipofika mbele aligeuka nyuma kumwangalia Romex. Makubwa haya. Huyu boss kapatwa na nini siku hizi? Au anamsaidia mwanamke wake kulea mimba? Anajikuta anatamani kula vitu vya mjamzito. Rose alijiuliza. Rose alijiuliza. Ukweli ni kwamba pale kazini wengi walikuwa hawajui kuwa Salsa ni mjamzito. Mambo yote aliishia ghorofa ya 4 tu. Ila kuna baadhi ambao alikuwa nao karibu ndio walikuwa wakihisi tu. Rose alienda kununua vitu vyote alivyoagizwa na kupeleka ofisini kwa bosi. Bosi, vitu vyako hivi hapa, alisema Rose akimwangalia bosi usoni bila kumaliza. Vipi, mbona niangalia sana? Umeleta vitu vyangu, si uende au unataka kushuhudia nini tena? Rose aliondoka, lakini alipofika kwa wenzake akaanza kusimulia alichoagizwa na bosi. Jamani, Huko sasa mkae mkao wa kula, nahisi bosi kashafanya yake. Nianze kuandaa kabisa baby show maana nahisi Romex Junior anakuja. We Rose wewe, hebu achaga umbea basi. Sio umbea jamani, yani ninachokiongea ni ukweli mtupu. Bosi kataka kuniagiza udambu udambu sasa hivi. Wenzake waliangaliana kwa mshangao. Kwa hiyo huu udambu udambu na udongo nakula nani? Ndio sijui sasa. Huenda tabia za mimba na dalili zimehamia kwa baba Kijacho. Haya makubwa sasa. Jamani, hebu tusitumie kichwa sana. Kama iko kipo basi tutajua tu, na kinachotakiwa ni subra hapa.
Basi kadri siku zinavyozidi kwenda, habari zilianza kusambaa ofisini kwa kasi sana kuwa Boss Romex anafanya mambo ya ajabu. Wafanyakazi walikuwa wakishangaa tabia yake mpya, lakini hakuna aliyenyanyua mdomo wake kumuuliza. Walikuwa wanaangaliana tu. Siku zilizidi kwenda na Salsa hakuisha vituko na hiyo mimba yake, na Romex alijikuta anavutiwa na tabia vya ajabu ajabu vya Salsa. Siku moja jioni, Romex alikuwa amekaa peke yake bustani ya nyumbani kwake. Alikuwa akipunga upepo huku akipata vinywaji. Ghafla alijikuta akimkumbuka sana Salsa na vituko vyake. Alijikuta anaanza kucheka mwenyewe kwa sauti ya chini. Mlinzi wake aliyekuwa akimlinda alikuwa amesimama pembeni yake akamshangaa. Vipi bosi wangu, kwema? Kwema. Mbona unacheka mwenyewe? Romex alitabasamu, macho yakiwa kwenye skrini ya simu yake na kusema, unajua mambo ya Salsa yananifurahisha sana. Kuna muda natamani sana kuwa karibu naye na kuna muda natamani mimi ndo ningekuwa baba kijacho. Alisema huku akicheka kidogo, lakini macho yake yalikuwa na hisia zilizojaa upendo mkubwa sana. Ukiamua unaweza kuwa bosi wangu, mbona kila kitu kipo sawa kwako? Domi, sio kama unavyofikiria. Yaani kuna jambo moja linaniumiza sana kichwa changu. Nataka nimtafute kwanza yule mwanamke ambaye nilala naye, alijibu Romex. Siku moja jioni Romex alimfuata Salsa kwa ajili ya matembezi. Walikaa sehemu wakawa wanakula ice cream huku akiwa anaongea. Salsa, hivi naweza kukuuliza jambo? Uliza tu, alijibu Salsa huku akiwa anaendelea na kula ice cream. Huwezi kuchukia? Kwani una nia kutaka mimi nikasirike? Hapana, ninatoa tahadhari. Okay, sawa, ongea tu. Nilikuwa nataka kujua kuhusu hatima ya ujauzito wako na pia kuhusu mhusika wa hiyo mimba yako. Sasa aliacha kula ice cream, moyo wake ukawa unadunda kwa kasi sana. Romex alikuwa akimwangalia usoni huku akisoma hisia zake. Vipi kama nikisema hii mimba mhusika ni wewe? Ndio maana unajitoa na kujali sana. Romex alimwangalia machoni kisha taratibu na kuachia tabasamu. Alijua jibu la Salsa lilikuwa ni kama utani tu, lakini kwa upande wa Salsa alikuwa akimaanisha sana. Kwa hiyo huyo mtoto wa tumboni kwako ni mtoto wangu? Ndiyo. Sawa, kama umeamua kunipa zawadi, nitazipokea. Maongezi yao yaliishia hapo. Baada ya hapo alinyanyuka na kuanza kutembea tembea huku akinunua vitu vidogo vidogo ambavyo Salsa alikuwa akitaka. Siku zilienda, Romex aliendelea kujali zaidi, maana hata clinic alimpeleka na kutaka kujua maendeleo ya mtoto. Mambo ya Romex taratibu ilianza kumvutia Salsa. Salsa alianza kujenga upendo kwa Romex, akiona jinsi anavyomjali, jinsi anavyomlinda na kumwonyesha huruma. Hii ilifanya moyo wake kufungua mlango wa hisia kwake. Akaanza kuelewa kuwa Romex sio bosi, lakini ni mwanaume sahihi sana kwake, na mtoto wake amepata baba mwenye kila sifa ya kuitwa baba. Siku zilizidi kusonga mbele na tumbo la Salsa lilianza kuonekana. Watu walijua kuwa Romex anamhudumia kwa huruma tu, na wengine walijua kuwa mimba ile ni ya kwake, ndio maana anajitoa kuhudumia. Sasa alianza kuonyesha vituko vya kweli vya mimba. Kwanza alikuwa na wivu hatari. Alikuwa hapendi kuona Romex akiwa amesimama na mwanamke kwa muda mrefu. Yaani akicheka na mwanamke tu ilikuwa ni kesi. Siku moja Romex alikuwa na mgeni wa kike ofisini kwake, walikuwa wakiongea huku akicheka. Wakati huo Salsa alikuwa mlangoni akiwasikiliza. Vicheko vilizidi, alifungua mlango na kuwavamia. Vipi Salsa? Romex aliuliza. Nimekuja kuchukua koti lako. Naliomba, alijibu Salsa akiwa anakasirika sana huku ashika kiuno. Yule mwanamke alimwangalia Romex, sio mtu wa kuamrishwa hivyo. Taratibu Romex alivua koti lake na kumpatia Salsa. Alichukua koti akawa anaondoka, lakini alipofika mbele kidogo akasimama. Bosi, utanipeleka nikale ice cream, si ndio? Ndio. Sasa aliondoka, lakini bado alikuwa analalamika. Yule mwanamke sijui anafanya nini pale. Ah, si aondoke. Ndani ya ofisi ya Romex, yule mwanamke alimwangalia Romex na kuuliza, Romex, huyu ni nani? Ni mfanyakazi wangu. Acha uongo. Romex, umeanza lini kutembea na wafanyakazi wako mpaka kuwatia mimba? Melinda, usifanyike gari kwa haraka, litakugonga. Huyu binti katoka kunizoea tu na hiyo mimba yake, yani kuna muda huwa ananichukulia kama mimi ndio mwanaume niliyempa hiyo mimba. Sijui, maana ninavyojua mimi Mtu anadhaniwa hivyo ni yule mwenye mzigo wake. Hebu tufikirie vizuri Romex. Hakuna kitu kama hicho, haijawahi tokea. Tuendelee tu na maongezi yetu. Sasa alikuwa na mambo ya ajabu mpaka Romex akaanza kuchoka. Sasa alikuwa akiagiza chakula alichokipenda jana, leo akiletewa anasema kinanuka kama tairi ya baiskeli iliyochomwa. Usema kweli ni kwamba haya mambo yalikuwa yanamchosha sana Romex. Siku moja ilikuwa ni siku ya Jumamosi majira ya saa 3 asubuhi, alimkuta Salsa akiwa amelala akajifunika blanketi. Alikaa pembeni yake na kuuliza, "Vipi mama, uko sawa?" "Kidogo." "Kwa nini kidogo?" "Tangia jana usiku kuna kitu nimejikuta nakitamani sana, ila ndo sikuwa najua nakipata wapi." Sema tu. Mimi nipo hapa kwa ajili yako mama kijacho wangu. Romex, leo nataka kula maboga yaliyochemshwa na chumvi tu. Romex alimwangalia kwa mshangao. Sasa haya maboga mimi nayapata wapi? Sijui, ila wewe jitahidi uyapate maana sidhani kama naweza kuvumilia bila kuyala. Alijibu Salsa huku akinyanyuka na kupiga miayo. Romex alichukua simu yake na kupiga sehemu. Make sure tunapata maboga, sijali utapata wapi, nachotaka mimi mama kitu wangu afurahi. Kisha akamtazama Salsa kwa upendo. Nitafanya kila kitu kwa ajili yako na huyo mtoto akiwa tumboni kwako. Sasa alimwangalia Romex kisha akatabasamu, au kwa sababu ya kutimiza matakwa ya mimba yake tu. Lakini kwa sasa hakuwa na muda wa kujiuliza maswali mengi, alikuwa anahitaji attention tu, na hiyo ndo alikuwa anapata. Basi nenda kaoge, maboga yako yanakuja, utakula. Sawa. Sasa alinyanyuka kitandani kwake na kwenda kuoga. Romex akaona ampe msaada. Alimshika mkono na kumnyanyua pale kitandani. Siku nyingine walikuwa wamekaa, Salsa akamwambia, Boss Romex, unajua natamani kunywa maji ya mvua, tena yale yaliyowekwa kwenye mtungi. Ka, jamani wewe, haya maji utapata wapi hapa mjini? Na masuala ya mitungi mimi ndio sijui kabisa, huwa naiona kwenye movie tu za Kihindi. Basi fanya hivi, twende sehemu yenye vumbi, alafu tumwagie maji, mimi ile harufu yake tu nitaridhika. Jamani jamani, hivi sasa unajua huu ni mtihani. Kwa hiyo umechukia, hutaki au? Sasa alisahau kama yule ni bosi wake, akajikuta anaongea kwa sauti ya juu. Wewe, hili sio jukumu langu, mimi najitolea tu. Eti unajitolea? Unatakiwa ufanye haya yote kwa moyo mmoja, sababu linakuhusu. Yaani kama ingekuwa inawezekana, ningekupa ili tumbo ulibebe. Lo? Ka? Hapana kwa kweli. Romex alishangaa sana. Huyo kaa ambao unamtaja hapo, unamsoma au unamwandika? Kwanza hebu nipishe huko, nisije nikazaa mtoto mwenye komwe kama lako. Sasa aliondoka na kumwacha Romex mdomo wazi. Hivi hizi akili ni za mimba au anamaanisha anachokiongea? Alijiuliza Romex. Kesho yake walikutana, hasira zilikuwa zimeisha sasa. Kesho yake walikutana na hasira zilikuwa zimeisha sasa. Alikuwa kama sio yule aliyemwongelesha Romex kwa ukali sana. Lakini Romex bado alikuwa na kitu kichwani kwake. Siku moja Romex alipigiwa simu na baba yake. Romex, uko wapi? Nipo mtaani. Unaweza kufika nyumbani mara moja? Bila shaka baba. Basi nakusubiri hapa kijana wangu, fanya haraka. Sawa. Baada ya kukata simu, Romex alimwangalia Salsa ambaye alikuwa amekaa pembeni ya siti ya dereva. Sasa, acha nikuaishi nyumbani kwako. Kabla Romex hajamaliza kuongea, Sasa alimkatisha. Nyumbani tena, kwa hiyo hunipeleki tena kula ice cream? Ndiyo, nimeitwa na wazazi nyumbani. Sawa. Romex alimshusha Salsa nyumbani kisha yeye akaenda nyumbani kwao. Alipofika alikuta kuna ugeni, binti mmoja akiwa na wazazi wake. Alimsalimia na kwenda kukaa kwenye kochi. Mr. Felix, huyu ndio kijana wangu ninayemtegemea sana, anaitwa Romex. Safi sana na hongera sana mzee mwenzangu. Romex, naam baba. Huyu ni Mr. Felix, yule ni mke wake na yule pale ni binti yao anaitwa Lilian. Nashukuru kuwafahamu, karibuni sana nyumbani. Asante. Baada ya maongezi kidogo, Romex baba yake walienda kuongea pembeni. Romex, nia ya kukuita hapa ni kutaka kutanisha wewe na Lilian. Tunataka wewe na Lilian mfunge ndoa. Romex alishtuka. Baba, una maana mnanitafutia mwanamke wa kuoa mimi? Hapana, ila tumeona Lilian ni binti mwenye vigezo. Ana sifa ya kuwa mke, anatoka kwenye familia ambayo inajitambua vizuri sana. Romex alitulia kidogo huku akiwa akajinamia kisha akasema, sawa baba, ila nipeni muda na mimi nizoeane naye.
Babake Romex alikubali ombi la mwanae. Sasa acha tukupe muda na wewe uzoeane naye, hamna shida. Siku zilizidi kwenda, Lilian alikuwa akienda kazini kwa Romex mara kwa mara. Kuna muda walikuwa wakitoka pamoja kwenda kula lunch. Hilo swala lilikuwa linamuumiza na kumtafuna sana Salsa. Aliona hathaminiwi. Muda mwingi Romex alitumia akiwa na Lilian. Siku moja Salsa akiwa amekaa sehemu, wafanyakazi wenzao wakaanza kuongea. Nasikia yule mrembo anayetoka na bosi ndio mke mtarajiwa. Hata mimi nasikia hivyo, lakini vipi kuhusu huyu mjamzito wa bosi? Hapo sasa sijui hata itakuwaje. Lakini inasemekana mimba sio ya bosi, inawezekana ni mimba ya mtu wa karibu na bosi. Haya maongezi yalimfanya Salsa atoke na machozi. Siku moja Salsa alikuwa ametoka ofisini kwake huku akiwa amebeba pochi yake, mara akapishana na Romex. Vipi, unaenda wapi? Naenda clinic. Oh, nilikuwa nishasahau kama leo ndio siku yetu ya clinic. Acha niwahi. Uwahi wapi wakati mimi ndio natakiwa nikuwaishe? Waliongozana pamoja wakashuka pamoja mpaka kwenye ghorofa ya kwanza na kuelekea parking. Romex alimfungulia mlango wa gari Salsa akapanda, kisha wakaondoka kuelekea clinic. Baada ya kufanyiwa vipimo, Salsa alitoka na kumkabidhi Romex pochi yake pamoja na kadi ya clinic. Nishikie mara moja. Unaenda wapi? Naenda kuchukua dawa. Wakati Romex amekaa pale akimsubiri, alianza kufunua kadi na kusoma maelezo ya ndani. Alipokuja kuangalia jina la baba, alikuta ameandikwa jina lake. What? Hii nini? Mbona kama hii ni kitu ambao kiko serious sana? Huyu sasa ana maana gani kufanya hivi? Kumsaidia ndio anataka kunipa majukumu la kuwa baba? Akiwa bado kwenye mshangao, sasa alirudi. Romex alifunika kadi kwa haraka sana. Romex, tunaweza kwenda sasa. Walienda kupanda kwenye gari huku safari ya kumrudisha Salsa kwenda nyumbani kwake ilianza. Kimya kilitawala kwa muda huku kila mmoja akiwa na yake kichwani kwake. Baada ya muda, Salsa aliamua kuvunja ukimya. Romex. Naam. Romex alitikia huku akiendelea kuendesha gari. Hivi kama ingekuwa si yeye mimba, ungeweza kuwa karibu na mimi? Hilo swali lilimshangaza sana Romex, lakini hakutaka kulikwepa. Sijui Salsa, naona mambo yananiendea haraka sana. Yaani sijui hata hisia zangu za kweli ni zipi. Sasa alimwangalia kwa muda kisha akasema, sijui niseme nini. Sema chochote ambacho nataka kusema. Unajua ni mara ya kwanza najikuta nampa mtu moyo wangu hata bila kujua kwamba ananipenda au la. Unanifanya nijihisi salama na unanifanya nijihisi mpweke pia. Salsa, Romex alisema. Sijakukataa ila bado nashindwa kuelewa hiki ni kitu gani ambacho kimetokea. Yaani kimetokea kwa bahati mbaya au kimeandikwa na Mungu. Sasa alimwangalia kisha akashusha pumzi yake. Kuna kitu nataka kukwambia Salsa. Ni nini tena? Niambie. Wazazi wangu wanataka nioe. Tayari wamenichagulia mwanamke ambaye ni Lilian. Sasa aliachia tabasamu ambalo liliambatanishwa na chozi. Nilihisi kitu kama hicho. Kilipita kipindi cha ukimya kidogo. Sasa akaendelea kuuliza, unajihisi furaha kuwa naye? Pia sijui, maana sijamzoea sana. Sijamjua vizuri na mpango wa familia yake pia sijaijua. Sasa alikuwa na huzuni, alijua ndoto za kuwa na Romex zimefurika au zimefunikwa kabisa. Ni bora akasimama mwenyewe aanze mapema kuzoea. Walifika mtaani kwa Salsa. Kabla Salsa hajashuka kwenye gari, aligeuka kumwangalia. Muda huo huo simu ya Romex iliita na aliyekuwa anapiga alikuwa ni Lilian. Romex alichukua simu yake na kupokea. Hello? Uko wapi Romex? Kuna sehemu nipo, ila tukutane kwenye ule mgahawa tunakutanaga kila siku. Baada ya Romex kusema hivi alikata simu na machozi akitaka kumtoka, lakini bado alikuwa na kiburi cha mwanamke mwenye roho ngumu. Sikiliza Romex, mimi sipendi kuonewa huruma, endelea na mambo yako. Kuanzia leo nitajisimamia mwenyewe, nenda muoe mwanamke wako. Alifungua mlango akashuka kwenye gari na kuufunga mlango wa gari kwa hasira sana. Romex alikuwa ameduaa, alitamani kumuita lakini ulimi na mdomo ulikuwa ni mzito mno. Alijihisi mwenye hatia na mwenye kumkosea sana Salsa. Ah, najigawa vipi sasa? Nichukue maamuzi gani? Na kwa nini nakuwa na hisia sana na Salsa? Kwa nini haya yanatokea sana kwangu? Baada ya kumuumiza kichwa alipata jibu moja. Mimi ni mwanaume, natakiwa kuwa na maamuzi. Chenye muhimu kwangu ndio ambacho nitakipa kipaumbele. Baada ya dakika kadhaa Romex aliwasha gari akaondoka na kuelekea mgawani. Alimkuta Lilian ameshafika. Lilian alimpokea kwa bashasha sana.
Karibu, pole kwa karibu. Asante, pole kwa kutangulia. Hata sina muda mrefu tangia nimefika. Waliagiza chakula wakawa wanakula huku wakiendelea na maongezi yao. Siku zote walizokuwa wanaonana Lilian na Romex, Lilian alikuwa mpole sana, mwenye aibu, ila muda mwingi alikuwa busy sana na simu. Tabia zile zilikuwa ni tofauti sana kwa Salsa, ambaye alikuwa ni mwongeaji na mwenye ushawishi wa kutamani kuendelea kukaa naye. Siku zilizidi kwenda, Salsa alikuwa busy na kazi yake, hakutaka kabisa kuendelea kuwa na mazoea na Romex. Hata alipompelekea chakula Salsa alipokea tu, lakini hakuwahi kuwa na furaha nacho kama zamani, na wakati mwingine alikuwa anagawa kwa watu wengine. Siku moja Romex alimpelekea biriani na Pepsi baridi. Baada ya hapo alitoka. Sasa alichukua simu yake na kumpigia Nzela. Nzela, umeenda lunch? Hapana shoga yangu, leo sina hela, napiga pasi ndefu. Njoo ofisini kwangu na chakula hapa. Nakuja sasa hivi shoga yangu. Nzela alikata simu na haraka akanyanyuka na kwenda kwenye lift na kuelekea ghorofa ya 4 ofisini kwa Salsa. Niambie mama Kija, chukua hicho hapo chakula. Nzela alifunua. Ai, ha, ni kitu cha biriani. Ngoja nichukue na kwa hiyo nichukue na hii soda. Ndio, chukua. Asante mwaya. Nzela alibeba chakula na kutoka ofisini kwa Salsa. Alipofika mlangoni alikutana na Romex. Romex alipoona kile chakula alijisikia vibaya sana, akaenda ofisini kwa Salsa. Mbona unagawa chakula? Hivi umekula kweli? Nimeshiba Romex. Umeshiba nini? Viazi vya bibi, kwani huoni tumbo lilivyokuwa kubwa? Mimi nimeshashibishwa Romex. Haina haja ya wewe kuhangaika na mimi. Tena usiniletee tena chakula chako hapa. Acha tubaki kuwa kama bosi na mfanyakazi. Sasa, hicho unachoongea kinatoka moyoni kwako? Ndiyo, sababu kilichonileta hapa sio kuonewa huruma bali ni kufanya kazi tu. Sawa mama, kuanzia sasa tutakuwa na mipaka kati yetu. Mimi sio Romex, jifunze kuniita bosi. Sawa bosi. Alitamka sasa kwa herufi kubwa sana tena kwa kujiamini. Romex alitoka pale ofisini kwa Salsa na akaelekea zake ofisini kwake. Siku zilizidi kwenda, mambo yalibadilika sana. Sasa alikuwa anafanya kazi zake kwa bidii. Alikuwa hana mazoea na Romex tena. Sasa aliendelea kuonyesha tabasamu huku akishirikiana na wafanyakazi wengine. Kwa upande wa Romex hakuwa na amani kabisa, japo alijaribu kuficha hisia zake, lakini hili swala lilimuumiza sana kuwa mbali na Salsa. Alikuwa amemzoea mno. Alimisi maneno yake na vitendo vyake vya ucheshi. Alimisi kuhudumia ile mimba. Japokuwa alikuwa anatoka sana na Lilian, lakini hakuwa na furaha. Alikuwa anaboreka na kuna wakati alikuwa anajisahau na kumuita Lilian jina la Salsa. Siku moja jioni, Salsa alikuwa akiandaa chakula chake, ugali na matembele pamoja na dagaa kukaanga. Alifanya kazi kwa shida sana huku tumbo lake likiwa kubwa lenye miezi 7. Lilikuwa linaonekana sasa hivi unajua. Baada ya kupika aliandaa chakula chake chini. Wakati akiwa anajiandaa kukaa chini, mara mlango uligongwa. Nani tena jamani? Mlango uligongwa tena, sasa akaamua kumkaribisha. Pita, mlango uko wazi. Mlango ulifunguliwa na Mina aliingia. Surprise! Mina! Sasa alishangaa. Mina alimfuata na kutaka kumkumbatia, lakini ghafla aliacha na macho yake yakaanza kutazama kwenye tumbo la Salsa. Salsa, nini hiki? Sasa alishusha pumzi ndefu kisha akasema, karibu dada, hebu kaa kwanza. Sasa alikaa chini na Mina alikuwa juu ya kochi. Mbona unakaa huko? Kaa chini tule. Mwenzangu, mi siwezi sasa. Siwezi kula wakati nina shauku ya kutaka kujua hiyo mimba ni ya nani na mbona hukusema mapema? Yaani hujasema mapema mpaka tumbo linakuwa kubwa hivyo. Ona ulivyochoka. Sasa alimwangalia dada yake hakujua aanzie wapi kumweleza. Nataka kusikia kitu kutoka kwako Salsa, aliongea Mina huku akiwa kamkazia macho usoni. Ni mimba ya bosi wangu. Ya bosi wako eh? Mungu wangu. Sasa unafanya nini sasa? Haikuwa dhamira yangu, alisema sasa kwa unyonge, kisha akaanza kumuelezea kila kitu kilichokuwa kimetokea siku ile mpaka kumpelekea kupata mimba. Mina alitulia kwa muda kama vile alikuwa anatafakari kitu. Nimekuelewa vizuri sana mdogo wangu, ila umekosea. Ulitakiwa kusema mapema hata muhusika ajue hili. Hapana dada, Romex sasa hivi ana mchumba wake na wanataka kufunga ndoa. Ni bora asijue chochote kuhusu hii mimba. Ukweli ni kwamba naona ni bora nijisimamie mwenyewe kwenye kila kitu.
Huyu mtoto ni baraka kwangu, alisema Salsa huku akishika tumbo lake. Mina aliishia tabasamu kisha akamkumbatia. Haya napita tu mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Sasa vipi kuhusu baba na mama, wanajua? Hata wakijua hawana la kufanya, watakubaliana tu na ukweli. Ila nitaongea nao na wataelewa tu. Mina aliwapigia simu wazazi wake na kueleza kuhusu hali ya Salsa. Hizo habari ziliwashtua sana na kuwaumiza mno, lakini haikuwa ni njia. Walimsamehe, lakini walimtaka binti yao arudi nyumbani pindi alipokuwa anakaribia kujifungua. Mina alikaa na Salsa kwa siku chache kwa ajili ya kumwangalia. Ndani ya moyo wa Romex haikuwa shwari hata kidogo. Hasa kipindi alipomwona Salsa alitamani hata kwenda kumsemesha. Kuna siku Romex alikuwa amekaa sehemu akawa anamwangalia sana Salsa. Lilian alitambua hilo. Romex, unajua nashindwa kukuelewa. Hivi kwa nini unamwangalia sana yule mjamzito? Romex alimwangalia kisha akamuuliza, vipi, unahisi wivu au? Wewe ni mchumba wangu sasa na usifikiri sijui chochote kuhusu wewe na yule mfanyakazi mwenzako. Unajua nini? Ya kwamba alikuwa mwanamke wako. Romex alicheka kidogo. Nilijua tu atakujaza ujinga. Sasa hajawahi kuwa mwanamke wangu, ni rafiki yangu. Hili liweke kichwani kwako. Sawa, lakini kuna hisia za mapenzi kati yenu. Naona leo lile umeniamulia, si ndio? Sinakwambia ukweli. Sababu nimechoka kuvumilia kuona unamuona mwanamke mwingine wa muhimu kuliko mimi. Hujawahi kuniangalia kama unavyomwangalia yeye. Naomba angalia nafasi yako kwangu, sahau kuhusu wengine. Pia acha kusikiza maneno ya watu. Sawa? Lilian alinyamaza kimya na kutokumjibu Romex. Siku moja baada ya kutoka kazini, Romex alienda kukaa sehemu huku akiwa anatafakari sana mambo yake, hasa kuhusu yeye na Salsa. Alijikuta anakumbuka mambo mengi sana ya zamani na kujikuta na tabasamu sana. Leo siwezi kuvumilia kukaa mbali naye, acha niende kumuona hata mara moja. Akaenda kupanda kwenye gari lake na kuelekea nyumbani kwa kina Salsa. Alipofika kwenye mlango wa chumba chake, alikuta mlango uko wazi. Alijaribu kupisha hodi lakini hakuitikiwa. Taratibu aliingia ndani na kuangaza macho yake kwenye kila pengo ya kile chumba. Kisha taratibu alisogea karibu na dressing table ndogo ambayo ilikuwa pale ndani kwa ajili ya kujiangalia kwenye kioo. Lakini ghafla jicho lake lilitua pembeni ya dressing table. Aliona hereni ya dhahabu iliyokuwa inafanana kabisa na ile hereni aliyokuwa nayo. Aliichukua na kuanza kuiangalia kwa makini. Inawezekana vipi hii hereni imefika hapa? Ina maana sasa alichukua kutoka kwangu bila mimi mwenyewe kujua? Romex alianza kujipapasa kwenye mifuko ya suruali yake lakini hakuona ile hereni. Hapana, inakuwaje sasa aichukue na ameichukua lini? Wakati amesimama mbele ya dressing table alijiuliza maswali na kutafakari kuhusu ile hereni. Sasa aliingia kutoka bafuni huku akiwa kajifunga kanga moja kifuani. Alishtuka sana kumwona Romex ndani kwake. Romex! Aliita na Romex akageuka na kumwangalia huku akiwa anaangaliana usoni. Kwa sekunde kadhaa waliangaliana huku maji yakiwa yanaondoka mwilini mwa Salsa. Romex, unafanya nini hapa? Sasa alimuuliza huku akimsogelea na Romex alishikilia ile hereni kwenye kiganja cha mkono wake ili Salsa asione. Samahani, nilikuwa sina sehemu ya kwenda nikaamua kuja kusalimia. Kuniangalia tu au una jambo lako? Jambo gani sasa? Utajua mwenyewe, maana kama kuniona tulishaonana kazini. Kazini na hapa ni vitu viwili tofauti. Sasa alitulia. Romex alimwangalia kisha akasema, kwa kuwa upo sawa basi acha nikupatie muda, tutaonana wakati mwingine. Romex aliondoka na kumwacha Salsa akiwa bado kasimama huku akishangaa ujio wake wa ghafla. Kumbe huwezi kuishi bila mimi eh? Sasa mimi sitaki uende huko kwa Lilian. Romex. Romex aliendesha gari lake kuwahi nyumbani kwake. Alikuwa na shauku sana ya kujua ukweli kuhusu ile hereni, maana hakuwa na uhakika kama sasa aliichukua, hivyo alitaka kwenda kujihakikishia kwa kwenda kuitafuta. Yaani ni kama hii ipo hivi hivi, acha nifike nyumbani nitajua ukweli. Baada ya muda alifika chumbani kwake, alishuka kwenye gari na kwenda chumbani kwake. Alienda moja kwa moja kwenye drawer ya kitanda. Alifungua na kukuta ile bahasha aliyokuwa anahifadhia ile hereni. Aliichukua na kuifungua. Alikuta ile hereni ipo na sasa mkononi kwake alikuwa ameshika hereni mbili ambazo zinafanana.
Romex alibaki kuduaa huku macho yake yakiwa kwenye zile hereni. Hili linawezekana vipi? Kwa hiyo sasa ndio mwanamke nilikuwa naye ule na aliingiaje kwenye chumba changu cha hoteli? Romex alijiuliza maswali mengi akiwa kwenye mshtuko mkubwa sana. Wakati bado ameshikilia zile hereni, mara Lilian aliingia na kusogea mpaka pale karibu yake. Lakini Romex hakuwa amejua hili, alikuwa mbali na mawazo. Hakuweza kushtuka mpaka pale Lilian aliposema, "Wow, hereni nzuri sana. Bila shaka umenunua kwa ajili yangu." Romex alifunga kiganja chake kwa haraka sana. Lilian alikaa pembeni yake. Mbona unaonekana na mawazo sana Romex? Mawazo ni kawaida kwa binadamu. Sawa, ila nataka kujua unachokiwaza. Mambo yangu binafsi, Romex alikuwa akijibu kwa mkato. Naomba nione basi hizo hereni. Sio zako, niliokota kwenye lift, hivyo nataka kwenda kumtafuta mwenye nazo. Sawa, ila nilikumisi nikaona sio mbaya nikija kuungana na wewe mpenzi wangu. Sawa, ila utakaa hapa, nilikuwa nataka kwenda kuongea na Domi, sawa? Sawa, nitakusubiri hapa. Romex alitoka mpaka sebleni, alimkuta Domi anaongea na simu, lakini alipomwona Romex alikataa simu yake. Domi, nina maongezi na wewe, nifuate nje sawa? Sawa. Romex alitangulia na Domi alimfuata nyuma, wakaenda kukaa bustanini. Domi alikuwa makini kumsikiliza Romex anachotaka kuongea. Domi, unakumbuka ile siku ya sherehe pale Silver Hotel? Ndiyo boss, nakumbuka vizuri sana. Mtu wa kwanza kuingia kwenye chumba changu cha hoteli alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mary ambaye uliniambia mkutane chumbani. Kabla ya Mary, Domi alitulia huku akiwa anavuta kumbukumbu zake. Domi, naomba ufikirie na unipe majibu, maana kuna kitu kilitokea na siri nzito imekuwa ikijificha humu ndani. Alisema Romex na kumfanya Domi awe na wasiwasi na kuonekana mzembe kwenye kazi zake. Baada ya kufikiria kwa muda fulani, Domi alikumbuka. Ah, nimekumbuka bosi. Nimekumbuka vizuri sana. Mtu wa kwanza ambaye alienda kuchukua ufunguo alikuwa ni Salsa ambaye alipeleka koti lako. Kisha akainamisha kichwa chake chini na kushika mikono yake miwili. Domi alimshangaa bosi wake na kujiuliza, vipi bosi, kwani kuna tatizo? Tatizo ni kubwa sana, ila sasa kila kitu kipo wazi. Alimwangalia Domi usoni na kuendelea kusema, tatizo ni kubwa sana Domi. Romex alinyenyuka na kutembea hatua chache kisha akasimama na kumgeukia Domi. Usiku ule niliingia chumbani nikamkuta mwanamke kasimama. Kwa ajili ya haraka zangu nilijua ni Mary. Sikufikiria mara mbili nikaanza mambo yangu. Nilimbeba mpaka kitandani huku taa zikiwa zimezimwa. Nikafanya yangu. Nikiwa pembeni nimepumzika kidogo, yule mwanamke alikimbia na sikujua ni nani kutokana na giza. Baada ya muda Mary aliingia. Ina maana mwanamke ulilala naye siku ile haikuwa Mary, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa ni Salsa. Ndio. Mwenyeji kama ni yeye na sio mwanamke mwingine, labda ni mhudumu. Mhudumu afanye nini chumbani kwangu ikiwa mimi sipo chumbani? Pia nina uthibitisho kuwa ni Salsa. Nilikuta hereni yake moja na leo nimeenda kwake nikuta hii nyingine. Na isitoshe mara nyingi amekuwa akiniambia kwa mimi ndio baba ile mimba, lakini nilichukulia kama utani kutokana na jinsi alivyokuwa ni mtu wa masihara sana. Domi alishusha pumzi kisha akasema, "Du, pole sana bosi wangu, sasa itakuwaje? Sijui itakuwaje. Nilishamkatisha tamaa pale, yani nilimkatisha tamaa pale alipoonyesha dalili ya kwamba ananipenda. Unajua kila kitu kuhusu mimi na Lilian, sikuweza kuruhusu hisia zake ziendelee. Ni swala rahisi sana, vipi msimamo wako? Lilian na Salsa, nani yupo moyoni mwako?" Romex alitulia kidogo, Domi akasema, "Bosi, sikiliza moyo wako, maana upendo na ndoa sio kitu cha kubahatisha. Kama unampenda Lilian basi muoe, na kama unampenda mtoto wako basi bado utakuwa na nafasi ya kuwa baba. Domi, we hujui tu. Sasa ndio kila..." Kabla hajamaliza kuongea akasikia Lilian akimuita. Alipogeuka alimkuta yupo karibu yake kabisa. Romex alikuwa na wasiwasi, alihisi huenda Lilian akawa amesikia kila kitu. "Romex, nimekusubiri sana, naona hauji. Na mimi muda kukaa hapa umeisha, acha niondoke, tutaonana kesho, sawa?" Sawa. Lilian alimsogelea Romex na kumbusu kwenye shavu kisha akaondoka. Romex na Domi walimsindikiza kwa macho mpaka walipotoka nje ya geti. Hivi hajasikia kitu kweli au anatuigizia? Atakuwa hajasikia, kwa tabia za wanawake huwa hawezi kuvumilia, lazima angelianzisha hapa.
Afadhali ili nimalizane na hili swala moja kwa moja, alisema Romex kisha kaingia zake ndani. Usiku kucha Romex alikuwa ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Aliuliza maswali mengi sana na kukumbuka maneno ya Salsa alipokuwa akimwambia kuwa mimba hii ni ya kwake na akachukulia kama utani tu. Hatimaye kulikucha, Romex akajiandaa na kwenda kazini. Siku hiyo alijitahidi sana kufanya kazi lakini hakuwa sawa. Hakuweza kufanya kazi kabisa. Alinyanyuka kwenye kiti chake na kuanza kuzunguka pale ofisini kwake huku akiwa anakuna kichwa chake. Siwezi kuwa na huu mzigo ndani ya moyo wangu. Alitoka ofisini kwake kisha akaenda kwa Salsa. Salsa, nataka tuongee jambo la muhimu sana. Sawa bosi. Sasa alikubali waongee akijua kuwa ni masuala ya kazi. Tunaweza kwenda kuongea nje ya ofisi? Ina maana sio masuala ya kiofisi? Ndiyo, ni masuala binafsi. Sina cha kuongea na wewe bosi. Mimi wala sijali. Kwanza mtu mwenyewe nishajichokea. Hapa miguu yangu imeshavimba, yani naumia. Yaani nipo tayari hata kubeba imradi tu ukubali kwenda kuongea na mimi. Basi ongea hapa hapa. Hapana, nina maongezi na wewe na sitaki usumbufu. Na sitaki tuongelee haya mambo hapa. Sasa alikaa akajifikiria akaona bora akubali, hata hivyo Romex ni bosi wake. Sawa, nitaenda unakotaka ila kwa sharti moja tu. Sharti gani? Sitaki kufuatana na wewe. Tangulia, nitakuja na usafiri mwingine. Sawa, tukutane Diamond Hotel. Sasa ole wako usije. Mbona kama unanitishi sasa? Romex hakujibu, alipiga hatua kuondoka. Alipofika mlangoni alisimama na kumgeukia tena. Natangulia, uje bila kuchelewa. Baada ya Romex kutoka sasa alianza kujiuliza maswali. Huyu mtu kapatwa na nini? Jana kaja kwangu ghafla na leo hii anakuja na kunilazimisha mimi niende sehemu ambayo sihusiki kwenda. Sijui kutakuwa na nini. Na anataka kuongea nini na mimi? Alijiuliza Salsa. Sasa alijiuliza maswali bila kuyapata majibu. Baada hapo akachukua pochi yake na kuanza kuondoka. Alifika Diamond Hotel na kumpigia simu Romex. Nimefika, niko getini, nakuja. Baada ya dakika mbili Romex alifika na kumshika mkono. Haya, twende huko. Wakiongozana mpaka ndani ya hoteli, sasa alishangaa anapelekwa kwenye chumba cha hoteli. Alisita na kusimama. Vipi, mbona umesimama? Unataka ukanibake nini? Na hili tumbo langu kubwa. Wewe mbona huna huruma? Acha mawazo finyu, hakuna kitu kibaya naenda kufanya. Romex alimvuta akaingia chumbani. Kaa pale kitandani na hata ukitaka kulala wewe lala tu. Sasa alikaa kitandani. Romex alivuta kiti na kukaa mbele yake, wakawa wanaangaliana. Sasa nataka kujua jambo moja na sitaki unifiche jambo lolote lile. Siku hiyo Romex alikuwa serious sana. Hakuwa yule wa siku zote ambaye sasa alikuwa kamzoea. Unataka nikwambie nini? Nataka kujua hiyo mimba uliyobeba ni mimba ya nani? Sasa aligeuka akaangalia pembeni kisha akajibu. Ni mimba ya mwanaume. Najua ni mwanaume, ila nataka kujua huyu mwanaume ni nani. Ni siri yangu, kwa nini unataka kujua mambo yangu binafsi? Hivi nia yako ni ipi hasa? Bosi, unajua sikuelewi. Twende taratibu, utanielewa tu. Romex alitoa ile bahasha na kuifungua kisha akatoa hereni zote mbili. Unazijua hizi? Sasa alikuwa amekodoa macho na mdomo wake ukawa umefunguka. Hizi hereni sio zako? Sasa bado alinyamaza kimya. Hii nilichukua kwako nilipokuja jana, na hii nyingine yule mwanamke alidondosha kule hotelini chumbani kwangu. Je, huyo mwanamke alikuwa ni wewe Salsa? Sasa alikuwa anatetemeka, aliona kama ajibu ndio. Sasa alikuwa anatetemeka sana, aliona kwamba akijibu ndio Romex atamuelewa vibaya. Maswali yote aliyoulizwa na Romex hakuna hata moja ambayo aliweza kulijibu. Romex alinyosha mkono wake akamgusa mkono, sasa akashtuka. Sasa sipo hapa kukuhukumu. Najua kilichotokea usiku ule ilikuwa ni makosa yangu na yako pia. Kwa nini hukusema chochote? Kwa nini hukuongea hata kujitetea? Romex, sina majibu ya maswali yako. Hata mimi sielewi kwa nini nilishindwa kujitetea, ila mimi nilienda kwenye chumba chako kwa sababu Domi aliniambia nikupelekee koti lako. Bila yeye haya yote yasingetokea. Sawa, kwa hiyo hiyo mimba ni ya kwangu, si ndio? Ndiyo. Sikuwahi kuwa na mwanaume, sikuwahi kuingiliwa na mwanaume mwingine zaidi yako. Hii ni mimba yako Romex. Kwa 100% na kuhakikishia kwamba hii ni mimba yako.
Oh sawa, kama ni mambo yangu sawa, lakini kwa nini hukusema? Nilisema mara nyingi tu, ila uliishia kucheka, hukunichukulia serious, wewe uliona kama utani. Sasa haukuwa serious. Sasa alikuwa kajinamia huku machozi yakiwa yanamtoka. Romex alinyanyuka kwenye kiti na kwenda kukaa karibu yake na kumfuta machozi. Basi Salsa, hupaswi kulia tena, nipo hapa sasa. Nitasimama na wewe kama baba wa mtoto wetu. Sahau yote yaliyopita, tuanze upya, sawa? Romex alimkumbatia na kumbusu. Wakiwa kwenye kumbato, simu ya Romex iliita, alitoa na kuangalia aliyekuwa anapiga, aligundua kuwa ni Lilian. Hakujali simu ya Lilian, akaweka pembeni na kuendelea kuongea na Salsa huku akiwa na tabasamu. Tumaini jipya la nuru ya upendo uling'aa mbele yao. Waliondoka pale hotelini wakiwa na amani. Romex alimrudisha Salsa nyumbani kwake. Kuanzia siku hiyo mambo yalianza kubadilika. Romex alianza kufanya mabadiliko makubwa kwenye maisha ya Salsa. Kwanza alimuonyesha upendo wa hali ya juu. Penzi lao lilichomoza mfano wa ua la saa sita. Romex alianza kumuita majina mazuri mazuri ya kimahaba. Aliamua kumtafutia apartment safi huku akimwambia kuwa mwanamke wake hawezi kuishi kwenye nyumba yenye hadhi ya chini na mtoto wake hatakiwi azaliwe kwenye nyumba ya Changanyikeni. Kuna muda ilimbidi sasa amuulize, Romex, kwa nini unafanya haya yote? Nina majibu mengi sana ya hilo swali, alijibu Romex huku akiwa akamshika tumbo Salsa. Basi nipe machache. Okay. Moja ni jukumu langu kuwalinda na kuangalia wewe pamoja na mtoto. Kila unachofanya ni malipo ya kujifunza. Pili, kila unachofanya ni malipo ya kufuta kila chozi ambalo umewahi kulia. Sasa aliachia tabasamu zito. Umebadilika sana Romex. Umeridhika mama kija wangu? Bado. Unataka nini tena? Nini hatima yangu mimi na wewe Romex? Nimekaa nimejiuliza. Mwisho wetu ni nini? Romex alichukua kiganja cha mkono cha Salsa na kumbusu. Hatima yangu ni kuanzisha familia bora, kuwa baba bora na mume bora kwako mpaka pale kifo kitakapotutenganisha. Haya sasa mama, umeridhika? Bado swali moja. Uliza. Vipi kuhusu Lilian? Romex alishusha pumzi kisha akasema, sina chochote kwa Lilian, hivyo hana nguvu kwangu kama ulivyo wewe. Siwezi kuishi na Lilian kwa sababu sio chaguo langu, bali ni chaguo la wazazi wangu. Vipi kama wazazi wako wakitaka umuoe? Siwezi kutoa jibu la moja kwa moja, ila nitajua jinsi ya kuongea na wazazi wangu na kila kitu kitakuwa sawa. Sawa baba kija wangu, nimekuelewa. Kuna jambo lingine nataka tuzungumze. Jambo gani? Hivi ujauzito una miezi mingapi vile? Miezi 8 sasa. Miezi imeenda sana, naona habari za kwenda kazini ishie hapa. Nataka upumzike, ulinde afya yako na mtoto wetu, sawa? Kwa kuwa bosi amesema, mimi sina pingamizi mpenzi. Achana na jina bosi bana, hebu niite vizuri vizuri. Mume wangu, baba watoto wangu. Hapo je? Hapo sawa. Siku zilienda, Romex alikuwa yuko busy sana na Salsa na kumsahau kabisa Lilian. Lawama zilikuwa hazitoshi. Kila siku ilikuwa ni mashtaka, mara hapokei simu, mara hajibu message. Siku hizi hunijali na malalamiko kama hayo. Malalamiko ya Lilian ndio yalizidi kumkimbiza Romex na hakutaka kabisa kuonana naye. Siku moja mida ya saa 5 Romex alikuwa ametoka kwa Salsa, akamkuta Lilian akiwa nyumbani kwake akiwa anamsubiri. Vipi, mbona uko hapa? Na maongezi na wewe. Muda huu Lilian? Kwani napangiwa muda kuongea na mpenzi wangu? Sawa. Romex alikaa kwenye kochi akawa anamsikiliza. Romex, mbona siku hizi umebadilika sana? Ehe, umeanza mambo yako, si ndio? Sio kuanza, na hapa nimekuja tuweke mambo sawa na sio ugomvi. Hakuna kitu nisichopenda kama lawama, na wewe kila muda ni lawama, unanikera. Kupambania penzi langu ni lawama? Kweli, Romex? Hebu kwanza nikuulize, hivi ulishawahi kunipenda au na wewe umetafutiwa mwanaume kama ilivyo mimi? Ka, ina maana wewe haujanipenda Romex? Umeona sasa akili zako? Yaani swali juu ya swali. Sikiliza Lilian. Sikiliza Lilian, uende nyumbani kwenu, mimi nataka kupumzika. Romex alienda chumbani kwake na kumwacha Lilian akiwa kupeleka kaa. Yaani ungejua hata sibabaiki na wewe, ila nipo hapa kwa ajili ya mipango yangu, wala usingejifanya hivi, sababu mpuuzi mkubwa wewe, alisema Lilian kisha akaondoka.
Baada ya siku mbili kupita, Romex alienda nyumbani kwa wazazi wake. Baba, mama, samahani kuchukua muda wenu, ila kuna jambo moja muhimu sana nataka kuongea na nyinyi. Jambo gani hilo? Wazazi wangu, mimi sitakuwa tena na Lilian. Wazazi wa Romex walishtuka sana kwa kauli ya mtoto wao. Unasemaje Romex? Mama yake aliuliza. Nina mwanamke ambaye ninampenda na tayari ni mjamzito. Mama we. Ni jambo gani hii mume wangu? Baba yake Romex alimwangalia kwa hasira kisha kamuuliza. Unatuona sisi ni wajinga? Eti Romex, hebu ongea vizuri. Hapana baba. Kwa nini umemsaliti mtoto wa watu na kwenda kuzurisha iko kiuno chako huko kwa wanawake wengine? Sijawahi kumsaliti na huyo mwanamke ndio aliyetangulia kabla ya Lilian. Hata hivyo, Lilian sio chaguo langu. Nimejilazimisha kumpenda lakini siwezi, kusema ukweli siwezi kumpenda Lilian. Nyamaza we mpuuzi, aliongea baba yake kwa sauti ya juu huku akiwa anamtolea macho. Baada ya sauti nzito baba yake Romex, kimya kilitawala. Mama yake alikuwa bado ameshikilia kanga yake mkononi. Romex mwanangu, mbona unataka kutibua mambo? Familia ya kina Lilian inatuamini sana. Na ukizingatia tumesha ungana kibiashara, kuna mambo tunashare pamoja. Kwa nini unataka kuvuruga mambo? Kwa nini unataka kuvuruga muungano wetu mwanangu? Aliongea mama Romex huku machozi yakitaka kumtoka. Hali ilikuwa ni ngumu sana kwa Romex, alikuwa kasimama katikati yao. Moyo wake ulikuwa ukidunda kwa kasi, lakini bado akiendelea kushikilia msimamo wake kuwa hataki kabisa kumuoa Lilian na alitaka kuungana na Salsa. Baba, mama, naomba msinihukumu kwa hasira. Nimefanya makosa ndiyo, lakini huu sio wakati wa kuniona kama adui yenu. Niko tayari kubeba majukumu na matokeo ya matendo yangu, ila siwezi kuishi maisha ya uongo. Siwezi kuishi maisha ya uongo kwa sababu ya heshima ya familia. Siwezi kuishi na Lilian kama kivuli. Hivi kweli, huku moyo wangu upo kwa mwanamke mwingine, itakuwa ni ndoa kweli? Mama yake alijaribu kusema jambo, lakini Romex aliendelea kuongea. Sasa ni mjamzito. Ana miezi 8 sasa. Nimemwandalia kila kitu. Nimeweka mazingira bora kwa ajili yake na mtoto wetu. Kitu pekee ambacho nataka sasa ni baraka zenu wazazi wangu. Sitaki kuwa mtoto nisiyefaa. Naombeni mnishike mkono. Naombeni mnishike mkono wazazi wangu. Naomba mnishike mkono wazazi wangu. Baba yake alinyanyuka kutoka kwenye kiti taratibu, macho yake yakimwangalia Romex kwa ukali. Kwa hiyo unatuambia hivi leo kuwa umeamua. Kwa hiyo unatuambia hivi leo kwamba umeamua kutokuridhia maamuzi yetu sisi, si ndio? Na kwamba umeamua kuungana na wewe mwanamke wako. Hapana baba, siwapingi. Nataka muwe sehemu ya maisha yangu ya sasa, sio kuingilia maamuzi yangu ya maisha baadaye. Mama yake aliongea kwa sauti ya upole iliyojaa maumivu. Romex, tumempokea Lilian kama binti yetu. Sasa leo unakuja kutuambia maneno haya ghafla kweli mwanangu? Tunawezaje kukubaliana na hili? Na wazazi wa Lilian watatuonaje sisi? Watatuona sisi ni watu wa aina gani? Na vipi kuhusu hiyo Lilian? Umefikiria kwamba atalipokeaje hili? Kwani hujui kumwacha mwanamke ni kumtia mikosi? Eti, Romex, unafanya nini? Mbona ni ghafla hivi? Romex alimsogelea mama yake akampigia magoti mbele yake huku akimshika mikono. Mama, naomba mnielewe basi. Lilian kweli ni mwanamke mzuri, lakini moyo wangu hauko kwake. Ukweli ni kwamba nisingependa kuishi kwenye ndoa ambayo ndani yake hamna upendo wa kweli. Mtoto wangu yuko njiani, siku yote ile anazaliwa. Naomba unisaidie kumpokea Salsa. Muone kama binti yenu, tafadhali mama. Naomba mnikubalie ombi langu. Mama yake alishindwa kuzuia machozi yake akaanza kulia kimya kimya. Babake aligeuka na kutoka sebuleni, hakutaka kuendelea na mazungumzo hayo kwa wakati huo. Romex alibaki akiwa amepiga magoti akiwa amemsihi mama yake aongee na baba yake. Baada ya kimya kirefu, mama yake alisema kwa sauti ya taratibu, Romex, moyo wa mzazi unaumizwa sana pale mtoto wake anapompinga, lakini bado ni mtoto wake. Nitakufikiria mwanangu, nitakufikiria. Romex alinyanyuka na kumkumbatia mama yake kwa upole sana. Asante mama, nakupenda sana mamangu. Sawa, sasa wewe nenda, usikae mbali. Ila usikae pia hapa, baba yako bado ana hasira na wewe. Nitakujuza, sawa mwanangu? Sawa mama.
Kitachotokea naomba tuwasiliane. Upande mwingine, sasa alikuwa amejilaza kwenye kitanda chake huku akiwa ameweka mikono tumboni kwake akiwa na tabasamu tu. Tumbo lake lilikuwa kubwa mno, mtoto wake akiwa anapiga mateke huko tumboni. Alihisi furaha ambayo haielezeki. Upendo wa Romex ulimfanya ahisi thamani yake. Alikuwa anaota ndoto ya kuwa na familia bora na yenye furaha kubwa sana. Mara simu yake ililia, alinyanyuka na kuichukua. Ulikuwa ni mjumbe kutoka kwa Romex. Mama kijacho wangu, nimeshaambia wazazi, ukweli ni kwamba haikuwa rahisi, lakini nimeweka wazi kila kitu. Nitapambana mpaka mwisho kwa ajili yako na mtoto wangu. I love you. Sasa alicheka huku machozi ya furaha yakimtoka, naye akajibu, asante kwa kupigania penzi letu baba kijacho wangu. Nitakuwa nawe siku zote. Najua bado kuna changamoto, lakini upendo wetu ni silaha yetu tosha. Nakupenda sana Romex. Kwa upande wa Lilian alikuwa amekaa na wazazi wake wakawa wanaongea. Yaani akili ya Romex haipo kabisa kwangu. Yaani haipo kabisa. Anamwaza yule mwanamke wake, sijui anaitwa Salsa, sijui anaitwa nani. Ah. Kwa hiyo mpango wetu utakuwaje? Au ndio umeshafeli? Hapana mama, siwezi kushindwa. Nakwambia mimi siwezi kushindwa na msichana wa hali ya chini aliyebeba mimba kwa bahati mbaya. Nitahakikisha nafunga ndoa na Romex na baada ya hapo tutachukua kila kitu ambacho tulipoteza. Ni lazima baba yake Romex alipe kwa kila kitu alichomfanyia baba yangu. Lazima alipe. Baba yake Lilian alishia kutabasamu kisha akasema, nilijua mtoto wa kike utaniaibisha, lakini ona sasa uko vizuri sana mwanangu. Siku ya pili yake Salsa na Romex walikuwa madukani wakifanya manunuzi ya vitu vya mtoto wao, ikiwemo nguo, midoli mipya na kitanda. Ilikuwa ni shopping ya nguvu kama vile mtoto ndio kashazaliwa, kumbe ilikuwa ni maandalizi tu. Wakati wote huo Lilian alikuwa akifuatilia huku roho yake ilikuwa ikimuuma sana. Japo alikuwa kwa Romex kwa sababu ya mambo yake mengine, lakini kwa upande mwingine alikuwa anampenda sana Romex. Sijui kwa nini sikugundua hili mapema. Sikupaswa niwaache hawa pamoja wajinga. Sikupaswa. Baada ya kufanya manunuzi wakaenda kupanda kwenye gari yao na kwenda nyumbani kwa Salsa. Hawakuwa na muda wa kupumzika, walianza kupanga na kuandaa chumba cha mtoto wao. Wakiwa wanaendelea kufanya maandalizi ya chumba, mara mlango uligongwa. Romex akaenda kufungua mlango akamkuta kuwa ni Domi. Yes Domi, niambie. Kuna kitu cha tofauti nimekiona. Kitu gani? Lilian kafanya nini? Tangia ulipokuwa madukani alikuwa akiwafuatilia na sasa nimemwona maeneo haya na hisi sio salama sana kwa Salsa. Ah, huyu mwanamke anataka nini lakini? Sijui, ila nimekueleza hizi taarifa ili uwe makini. Sawa, nashukuru sana. Sasa wewe ondoka na gari, nitalala hapa leo. Sawa. Lakini naomba uwe makini sana bosi. Domi aliondoka na Romex alirudi ndani kufungua mlango vizuri. Sasa leo nitalala hapa. Sawa, lakini mbona imekuwa ghafla hivi? Nahisi hakuna usalama. Lilian anakufuatilia. Ilipofika usiku bana, Romex aliingia jikoni na kuandaa tambi za nyama. Walikaa mezani wakala kisha wakaenda zao chumbani. Wakati huo mvua ya rasharasha ilikuwa ikinyesha huko nje, kukawa kuna hali ya kiubaridi fulani hivi. Walikumbatiana huku Romex akishika tumbo la Salsa na kufurahia jinsi mtoto alivyokuwa anacheza tumboni mwa Salsa. Mbona leo anacheza sana? Labda kwa sababu wewe babake upo. Itakuwa aisee, ona anavyopiga mateke. Waliendelea kuongea huku akiwa na furaha wenyewe. Mara simu ya Romex ilianza kuita. Alichukua na kuangalia, alikuwa anapiga alikuwa ni baba yake. Huyu mzee sijui anataka nini sasa hivi. Ningejua kama atapiga online na kuambia ningezima simu. Useme hivyo bana, pokea. Romex alipokea simu lakini hakusikia sauti ya baba yake akiongea, ila alisikia sauti akiwa anacheka kama mtu aliyekuwa anakimbizwa. Hello baba. Baba? Romex, njoo, njoo haraka huku nyumbani kuna matatizo. Kuna nini baba? Aliuliza lakini hakujibiwa. Romex alikuwa na wasiwasi mkubwa sana. Vipi Romex, kuna tatizo? Nahisi nyumbani kuna tatizo. Romex alinyanyuka pale kitandani na kuvaa nguo. Sasa siwezi kukuacha hapa, naomba uvae nguo tuondoke pamoja. Sawa mama? Tunaenda wapi? Ninapoenda mimi ndipo wewe ambao utaenda. Nahisi hapa sio salama hata kwa upande wako. Walijiandaa haraka haraka kisha Romex akampigia simu Domi aende kuwachukua.
Baada ya dakika kadhaa, Domi alifika akawachukua na kwenda nyumbani kwa wazazi wa Romex. Walipofika getini walikuta geti kubwa likiwa wazi na watu wakiwa wamesimama. Kuna usalama kweli hapa? Romex aliuliza huku akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Walipoingia ndani ya geti, Romex alishuka haraka na kumfuata baba yake ambaye alikuwa akasimama akiongea na polisi. Mzee, nini kimetokea? Tulia Romex, niongee kwanza na askari. Romex hakutaka kusubiria, alimfuata mama yake ambaye alikuwa kakaa chini huku kajiinamia. Mama, nini kimetokea? Tumevamiwa mwanangu, majambazi. Mlinzi mmoja kajeruhiwa na kitu cha ncha kali sana. Sijui kama atapona kijana wa watu jamani. Romex hakuwa sawa kabisa, akamkagua mama yake. Vipi we mama? Baba je? Hamjajeruhiwa? Sisi tupo salama, ila baba yako alipigwa na mabapa ya panga. Ha. Ni mwanaharamu gani kafanya hivi? Wamechukua nini? Walimlazimisha baba yako wakafungue shelf wakachukua documents za muhimu. Sijui itakuwaje mwanangu, kila kitu chetu kipo mule. Huu ni mpango wa mtu, kuna mtu yupo nyuma. Baada ya kuongea na mama yake, alienda kumchukua Salsa kwenye gari na kumpeleka mama yake. Shikamoo mama. Marahaba. Mama, huyu ndio mkwe wako ambao nilikuwa nakwambia. Naona mambo hayapo sawa, ndio maana nimekuja naye hapa. Usijali mwanangu, umefanya jambo la maana. Karibu nyumbani mwanangu. Asante mama, na poleni na matatizo. Asante binti yangu. Wakiwa bado wanaongea, walipata taarifa nyumbani kwa Romex kumevamiwa. Hali ilikuwa ni ngumu sana. Kila mmoja alichanganyikiwa. Romex alitaka kwenda lakini baba yake alimzuia. Baada ya polisi kuondoka, waliingia ndani. Kila mtu alikuwa kimya akitafakari tukio ambalo lilitokea. Mara familia ya Lilian walifika kwa ajili ya kuwapa pole. Romex alimwona Lilian akamchukua Salsa na kumpeleka chumbani kwake. Salsa, hebu kaa hapa. Nikae hapa mwenyewe Rom. Usiogope bana, ni salama kwa sasa. Salsa alikubali kubaki. Romex alitoka na kwenda kuungana na wazazi wake. Wakiwa pale sebleni, mara kwa mara Lilian alikuwa akipigiwa simu na kwenda kuongea pembeni. Siku zilienda, hatimaye wiki ikapita huku Salsa akiwa nyumbani kwa kina Romex. Mama yake Romex alimpokea na kumwangalia vizuri, lakini kimbembe kilikuwa kwa babake Romex, hakuwa anamtaka kabisa Salsa. Siku moja mama Romex alikaa na mume wake na kuongea. Huyo binti sitaki kumuona. Umenielewa? Sitaki kumuona humu ndani. Sawa mume wangu, lakini angalia hali yake, ni mjamzito yule, na isitoshe amechoka sana. Hayo hayakuhusu. Aende akalale huko kwao. Kwanza una gani kama huyo mtoto ni mtoto wa Romex? Yeye mhusika amekubali. Vipi wewe baba umtie mashaka? Nimeshasema, nimesema sitaki kumuona humu ndani. Na hivi karibuni tutaanza taratibu za harusi ya Romex na Lilian. Mume wangu, na haya matatizo bado unataka kuharakisha ndoa? Kumbuka sasa hivi hatuna kitu, Mr. Felix ndio msaada wetu. Hivi lazima Romex amuoe Lilian. Yaani lazima amuoe Lilian kwa haraka sana ili tupate msaada. Mama Romex hakuafikiana na wazo hilo la mume wake. Huo sio utu mume wangu. Wewe hauli utu, mimi naangalia kitu. Wakati maongezi hayo yanaendelea kule, Salsa alikuwa anasikia. Alijisikia vibaya, alikuwa ni mnyonge. Taratibu alienda chumbani akachukua kilichokuwa chake na kutaka kuondoka. Wakati anaelekea mlangoni akakutana na Mama Romex. Vipi sasa mwana pochi, unaenda wapi? Mama, acha niondoke tu. Unaenda wapi sasa? Nyumbani kwangu. Lakini Romex amekuleta hapa kwa ajili ya usalama wako na sasa unaondoka yeye akiwa hayupo. Usijali mama, nitampigia tu simu. Mara baba Romex aliingia. Mama Romex, utamembeleza nini? Hebu mwacha aende. Hata hivyo nilikuwa namvutia kasi tu. Yaani mpango wangu ulikuwa ni kumtimua humu ndani. Baba Romex, useme hivyo. Hebu nyamaza. Binti, mlango ule pale, ondoka. Kama utashindwa kumlea mtoto basi mlete hapa tutamlea. Sasa aliondoka huko nyuma mama Romex alikuwa akilalamika. Huo sio ungwana mume wangu. Sawa, sawa, lakini ndo nishamtimua. Aliongea baba Romex huku akielekea chumbani kwake. Sijui umekuwaje siku hizi, roho mbaya tu. Huangalie hata hali ya mtoto wa watu. Mama Romex alitoka haraka na kumfuata Salsa. Salsa mwanangu. Aliita na Salsa akasimama na kumsubiri. Siwezi kuacha uende ukiwa hivyo, lakini pia lolote naweza kukupata mtoto wangu.
Romex ataumia sana na kunilaumu. Usijali mama, mimi nitakuwa salama. Hapana, tutaenda pamoja nyumbani kwa Romex. Wakiwa njiani, mama Romex alimpigia simu na kumwambia kuwa wakutane nyumbani kwake. Romex alikuwa na wasiwasi, alijua huenda sasa amepatwa na tatizo. Muda huo huo aliondoka na kuelekea nyumbani kwake, akamkuta mama yake akiwa amekaa na Salsa. Mama, kuna nini tena? Baba yako hamtaki Salsa na amesema anafanya maandalizi ya ndoa yako na Lilian. Romex alijikuta anacheka, lakini sio kwa furaha, ni kwa uchungu. Baba ananilizia mwanamke wangu, furaha yangu ambayo imebeba mjukuu wake. Sasa nasema hivi, sitakuwa na Lilian, nitakuwa na Salsa. Romex, sitaki kugombana na wazazi wako. Hata hivyo, nimechoka kupigwa danadana, hebu niache nikajifungue nyumbani kwetu. Ah, wapi? Yaani ulipo mimi nipo. Subiri uone yule mzee atakavyokupokea kwa mikono miwili. Tulia mama, kunywa maji ya kushuke. Sawa, relax, usijali. Mama, mimi natoka, kuna mambo naenda kufuatilia. Sasa hapa tunamwacha sasa na nani? Mimi nataka kurudi nyumbani kwangu. Usijali mama, nitampeleka kwa rafiki yangu. Sawa, ila kuweni makini. Usijali mama. Waliachana, kila mmoja alipita njia yake. Baada ya siku mbili kupita, Romex alipokea simu kutoka kwa mtu ambaye hakuwa anamfahamu na alitaka kuonana naye. Siwezi kuonana na mtu ambaye mimi simfahamu kwa kweli. Jitambulishe tu. Ni muhimu sana kwako Romex, utakuja kunishukuru baadaye. Sawa, tukutane wapi sasa? Njoo mtaa wa Mandela, nyumba namba 12. Sawa, nitakuwa hapo baada ya muda. Sawa. Baada ya dakika 20 Romex alifika na kukutana na binti mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Jolene. Niambie Jolene, kuna habari gani huko unataka kuniambia? Ni kuhusu Lilian. Ah, Lilian tena, kafanyaje? Kwanza kabla sijaamua kukueleza, naomba tufanye biashara. Nilijua tu njaa ndio inakusumbua. Acha dharau kwenye mambo ya muhimu wewe. Niambie ni jambo gani la muhimu kwanza. Najua dokumenti zako za siri zilipo na pia najua alipanga mpango wa kuvamia nyumbani kwenu. Hili Romex ilikuwa muhimu sana na Romex alitulia na kusikiliza kwa makini. Ehe, endelea sasa. Makubaliano kwanza, alisema Jolene. Unataka kiasi cha pesa shilingi ngapi? Milioni 10 tu. Sawa, ila mpaka nipate hizo documents. Sawa, lakini usije ukataka kunidhulumu. Niambie, hela ya kulipa ipo na kama nikitaka nitakuongezea dau. Lilian na familia yake wanahusika na kila kitu. Nini? Yaani inawezekanaje? Mr. Felix alikuwa rafiki ya baba yako tangia zamani, lakini walikosana tu kidogo. Na baadaye baba yako kuchukua tena tenda la Mr. Felix. Mr. Felix alianza kuporomoka kiuchumi mpaka ikampelekea kuchukua mikopo. Hiyo ndio sababu ya kutaka kulipiza kisasi na kutaka kumwangusha baba yako. Na njia ya kumaliza ni wewe kufunga ndoa na Lilian. Na kwa kuwa amepata alichokuwa anakitaka, Lilian anataka kuacha siku ya harusi. Romex alibaki mdomo wazi. Sasa napataje hizi documents zangu? Ni rahisi. Leo jioni Lilian anakutana na majambazi wake kwenye baa yao. Nashukuru kwa taarifa, ila wewe umejuaje haya yote? Mimi na Lilian ni kama pete na kidole. Hakuna kitu ambacho ananificha. Naomba tuwasiliane kwa kile ambacho kinaendelea, sawa? Sawa. Jioni Romex alifika baa na kwenda kukaa pembeni wakiwa na Jolene. Waliangalia watu ambao wanaingia na kutoka. Mara kamwona Lilian anaingia na kwenda kukaa kwenye meza moja, walikuwa wamekaa wanaume wawili. Romex, kama nilivyokuambia, watu wenyewe ndio wale pale. Umeona eh? Sasa niwapigie simu ya polisi, si ndio? Hapana, huu mchezo ni wa kimya kimya. Unatakiwa kuonyesha kuwa wewe ni mtoto wa mbwa ili siku nyingine waje wakuogope, sawa? Sasa nawezaje kuzipata kutoka mikononi mwao? Nilijua tu huwezi hizi kazi, ila kuna mtoto nimempa mchongo, atazinyakua kama tulivyopanga. Mtoto anawezaje? Wewe Romex wewe, hebu tulia. Lilian alikuwa anaongea na wale wanaume kisha akawapa bahasha ya pesa, naye akapewa begi dogo. Hakuchukua muda, alinyanyuka na kuondoka na lile begi. Alipofika kwenye gari yake kote anafungua, kuna pikipiki ilipita kwa kasi na kunyakua lile begi. Lilian alibaki ameduaa huku akiangalia lile pikipiki ambayo ilikuwa inapita. Alirudi ndani huku akiwa na kiwewe. Anaenda kuongea na wale wanaume, muda ule ule wakatoka nje. Jolene alicheka na kumwambia Romex, kila kitu kimeisha, tunatakiwa kuondoka hapa. Walinyanyuka na kutokea mlango wa nyuma na kuelekea kwenye nyumba moja. Waliwakuta vijana wawili wakiwa wamekaa kwenye godoro lilikuwa limeandaliwa chini.
Haya, nipeni mzigo. Tumalizeni chetu kwanza. Jolene alimgeukia Romex. Romex alitoa bahasha ya pesa akampa Jolene, kisha Jolene akawapatia wale vijana na wao wakatoa begi. Jolene na Romex waliondoka wakiwa kwenye gari. Romex alifungua gari, kila kitu kilikuwa mle ndani na vilikuwa ni vya kwao. Alimshukuru sana Jolene na kumpatia pesa yake, kisha wakaachana. Romex akaenda kwao na kumwelezea baba yake kila kitu kuhusu familia ya Lilian. Felix ni mnyama. Na unataka kuniozesha mtoto wake, si ndio? Kwa hiyo unataka mimi nioe mtoto wa mnyama? Watalipia hili. Bado unataka ndoa na Lilian? Romex, unaongea nini? Sitaki kusikia hayo mambo. Sasa ndio mkwe wangu mimi. Romex alitabasamu kisha akamwambia, kuweni makini na muwe na usiku mwema. Upande wa Lilian Bana na familia yake ilikuwa ni majonzi na kumlaumu mtoto wao kwa uzembe. Yaani wewe kweli ni fungu la kukosa. Tumepoteza pesa, yaani pesa mikononi mwako. Na sasa tumepoteza document kweli? Lazima atakuwa kina Romex wamenifanyia hivi. Na nitahakikisha nachukua kila kitu ambacho nimebakia nacho. Umechelewa pimbi wewe. Basi mume wangu usimlaumu mtoto, alisema mama Lilian. Baada ya siku mbili kupita, nyumba ya kina Lilian ilivamiwa na polisi. Walikamatwa wote na kufikishwa kituoni. Kesi ilikuwa kubwa mpaka ikafika mahakamani. Mr. Felix akahukumiwa kifungo na Lilian na mama yake walihama mji na kuacha kila kitu. Hapo sasa alikubalika kwenye familia ya Mr. Romex kama mkwe. Baada ya miezi 9 kutimia, akajifungua mtoto mzuri wa kiume. Furaha hii ilikuwa kubwa sana, sio tu kwa Romex bali kwa wazazi wake pia. Mwandishi anatuambia kwamba huu ndio umefikia mwisho wa simulizi yake nzuri. Simulizi ambayo inaenda kwa jina la Usiku Mmoja Kosa Moja. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Smile Shine. Msimuliaji wako ni mimi Dada G kutoka Simulizi Mix Entertainment.